Namshukuru Loba tena muumba pekee wa kweli, maana ametuwezesha kwa siku ya leo tena kukusanyika pamoja ili kula chakula hiki cha kiroho ambacho kinatupatia nguvu ya kiroho na kuendelea zaidi sana na katika kutafakari matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza katika hali hii inayoonekana. Lakini pia ninamshukuru mzaliwa wa pili Zulula 100, maana bila yeye kama hatuko hapa siku ya leo, kama hatukusanyiki, kama hatujuani, kila mmoja angekuwa kona yake huko anafanya mambo yake, lakini kwa sababu yake pia ndio maana tuko hapa kwa siku ya leo. Ndio maana siwezi nikakosa kumshukuru pia mzaliwa wa pili, maana yeye ndio mwalimu wetu pekee katika nyakati hizi. Siku ya leo tutaongelea tema inayohusu kuondolewa kwa watu weusi kutoka utumwa, yaani kuondolewa kwa watu weusi kutoka utumwa. Watu wanaweza wakajiuliza kutoka katika utumwa, utumwa upi tena? Kwa sababu tunajua kwamba mtu mweusi aliingia katika utumwa ambao baadhi wanasema kwamba ulifanya miaka 400. Sasa huu utumwa ambao tena tutaenda kuongelea ni utumwa wa namna gani? Na ninaposema kuondolewa kwa watu weusi kutoka utumwa, wale ambao hawapo katika shule la mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100 hawawezi wakapenya kile ambacho tunaongelea hapa. Maana ikiwa katika dunia hii watu wanaenda shuleni, wengine wanaenda sijui vyuo vikuu, wengine wanapata degree mbalimbali. Nawaambia hakuna shule ambayo unaweza ukaita shule ambayo inazidi hii ambayo tuko nayo ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100. Maana tunapata kila kitu, iwe ni sayansi, iwe kosmolojia, kila kitu kimo ndani ya shule hili, tena kwa usahihi, tofauti na yale ambayo tunayasikia huko mitaani, haya ambayo tumefunzwa shuleni, lakini usahihi wa kila kitu na nyuma kuna roho gani katika jambo fulani, yote tunayapata. Kwa sasa tunaposema kuhusiana na kuondolewa katika utumwa, walio wengi tayari wataona ni utumwa wa kimwili, na walio wengi watafikiri kwamba ni utumwa ambao kwa mujibu wao ulitendeka katika nyakati za zamani, kwamba ni wana wa Israeli waliwekwa katika utumwa katika nchi ya Misri. Au utumwa hajawahi kuwepo, na kuna mafundisho ambayo tuliwahi kutoa yanayothibitisha na kuonyesha kwamba kweli kweli huu utumwa haukuwahi kuwepo hata kidogo. Na unaposema kwamba mtu alikuwa katika utumwa, sasa ataondolewa katika utumwa huo, lazima kuwepo na mtu mwenyewe ambaye atakuja kuondoa hao watu katika utumwa. Na hapa tuongelee huyu wanayeita Yesu, kwa sababu Yesu hajawahi kuwepo, ni mhusika ambao walimuunda, lakini tutaenda kuambia ni nani ambaye atakuja, aidha aliyekuja kuwaondoa watu weusi katika utumwa huo, na ulikuwa utumwa wa namna gani? Ndio maana tutaongelea mmoja kati ya manabii wakuu ambaye alikuwa pia mweusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi na hakuna ubaguzi ndani yake. Manabii wote walikuwa weusi. Roho zote za giza kula vita ambao wanasema malaika walio ulimwengu wa sijui mbinguni, ufalme wa Mungu, jinsi wanavyosema, wote ni weusi. Mtu wa kwanza ambaye wataita Adamu, Eva, wote ni weusi. Na hili ni jambo ambalo sio kwamba labda tunajitetea, ni ukweli ambao upo. Hata wanasayansi wao wamethibitisha hilo kwamba maisha yameanza katika bara la Afrika, na ikiwa bara la Afrika ndio maisha yameanza, hauwezi ukaniambia kwamba mtu ambaye atakuwa wa kwanza tena atakuwa mzungu. Kitu gani ambacho mnapenda kutufundisha? Lakini hilo haliwafanyi hawa wanaojiita wanabiblia kutokumchora huyo mtu wa kwanza kwamba alikuwa ni mzungu, na watu walio wengi wanaona, wanashabikia, wanakuja kuonyesha huyu anayeita Yesu kwamba naye pia alikuwa ni mzungu. Bah, ni kiumbe chao ambacho wenyewe wameunda, wataonyesha kama jinsi wanavyotaka, lakini tunajua Kristo wa kweli ambaye ni Joki Sabekudumanemula alikuwa mweusi.
na hajawahi kutoka katika bara letu kipenzi mwenyele wasi Afrika hata siku moja, hadi wakati aliponyakuliwa kuondoka. Hakukanyaga mguu sehemu zingine tofauti na Afrika wasi kimwili. Lazima mlitambue hilo ndugu zangu. Kwa hiyo huyu ambaye tutaongelea ni yule ndani ya Biblia za kisasa wanamuita kwa jina la Musa, wengine watasema Masa, lakini jina lake halisi kabisa ni Busi. Busi yani ni kutoka, aidha kuondoa, aidha kutoa, ndio maana ya Busi. Na jina lina maana yake na lina umuhimu wake. Watu weusi hawako wanatoa majina kwa sababu ya kutoa tu. Kulikuwa na sababu kwa nini wanatoa ile jina kwa mtu fulani, aidha mtoto fulani. Kwa hiyo ndio maana utumwa huu ambao tutaongelea sio huo wa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, hapana. Kama jinsi nilivyosema, hujawahi kuwepo huo, kwa sababu watawaambia ndani ya Biblia za kisasa kwamba kulikuwepo na Farao. Farao ambaye alitokea hakumjua Yusufu, na huyo Farao hata jina lake hatuwezi tukaambiwa kwamba yeye hakumjua Yusufu. Kwa hiyo familia yake akaona kwamba wanaendelea sana, watoto wanaendelea kuzaa, akaona hapana, hawa watu baadaye watakuja kutupindua, acha tuwaweke katika utumwa ili tuwadhibiti vizuri, wasije wakatutawala. Wakaweka wana wa Israeli kwa mujibu wa Biblia katika utumwa, utumwa mgumu zaidi sana. Lakini kadiri walivyokuwa wakiwaweka katika utumwa, kadiri taifa la Israeli liendelea kukua na kukua na kukua na kuzaa wengi sana watoto na kuwa na nguvu tena, hadi kitu hicho kilikuwa kinawashangaza. Na mkisoma katika maandiko ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba utumwa huu ulifanya miaka sijui 400, kuna sehemu zingine 40, 430 nafikiri, ukisoma kuna sehemu hizo 400 za 430. Ila kukatokea huyu wanayeita Musa. Musa yeye aliitwa na Yehova Mwenyezi Mungu kwamba aje kuwakomboa hao wana wa Israeli katika utumwa. Na ni wakati ambapo Musa alipozaliwa ndipo huyu wanayeita kwamba ni Farao alipoanzisha huo utumwa. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu. Ni wakati huo huo ndipo Musa alipozaliwa, na ndio maana wakati alipozaliwa wakatambua kwamba kuna kitu ambacho kinatendeka, wakaamuru kwamba watoto ambao wamezaliwa katika kipindi fulani wapate kuuawa, kwa sababu wanajua kwamba kuna mmoja kati ya watoto ambaye atakuja kufanya mapinduzi. Musa akafichwa. Nyote mnajua historia kwamba kukaja binti Farao ndiye aliyemwokota, akaanza kumkuza, akamweka ndani ya ikulu ya mfalme. Kikawaida Musa ambaye wanasema kwamba ni Mwibrania aidha Mwisraeli, yeye ni mzungu kwa mujibu wao. Misri ni weusi, hata katika Biblia ni hivyo, Wamisri ni weusi, sio hao wa Misri ambao mnawaona leo, hapana, weusi. Sasa inakuwa namna gani mtoto ambaye ni wa mzungu alelewe tu katika ikulu la mfalme, na mfalme anawachukia kabisa hao wa Misri, Waisraeli, anawachukia hao wazungu. Ila kuna mtoto ambaye atakuwa tu atakulia katika nyumba yake, anaona wengine anawachukia huko, anapenda kuua wengine, lakini yule ambaye yuko ndani anamuona kwamba basi mtoto wangu ameshamchukua binti yangu, basi mimi sitamuua. Akaendelea kukua hapo, lakini baadaye mnajua historia gisi ilivyo, akafikisha umri wa miaka 40, akaua mtu akakimbia. Alafu baada ya 40 tena, yani miaka 80, boom, akarejea ili kuja kukomboa wa Israeli. Na wakati alipowatoa ikafika sehemu ambapo Mwenyezi Mungu akasema labda leo nitakumaliza, nitakuua. Akauliza kwa nini? Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu wakati walipokuwa katika njia Musa hakumtukuza Mungu, kwamba kwa wakati sijui kama kwenye maji ya Meriba jinsi wanavyosema, Mungu akamwambia angalia, si unaona Kanani, nchi inayotiririka maziwa na asali, njoo ile utaiona kwa macho, lakini kufika haufiki. Na Mungu akampiga kabisa, akamuua na akamzika, kwa sababu hakuna mtu ambaye alimzika, ni Mungu mwenyewe ndio alimzika. Msiniulize alifanya namna gani ili kumzika, maana sijui.
Je, alichimba? Bo, mtasema yeye ni Mungu, si ndio? Atafanya tu hivi hu, na udongo unafunguka, anafanya hu, unafunguka. Hakuweka msalaba Mungu, nafikiri, sina uhakika, haikuandikwa. Alafu anawaambia Musa alifariki akiwa na umri wa miaka 120. Musa amezaliwa katika, yani kwenye mwanzo wa utumwa, amekulia kwa Farao, ameondoka kwa Farao, amerejea kwa Farao akiwa na umri wa miaka 80 ili kuwakomboa wana wa Israeli katika utumwa. Ametoka, amefariki akiwa na umri wa miaka 120, na wanawaambia utumwa ulifanya miaka 400. Yaani mtu ambaye amekuja kuwakomboa watu katika utumwa alizaliwa kwenye mwanzo wa utumwa wenyewe na akawatoa. Utumwa umefanya miaka 400, lakini mtu aliyewatoa katika utumwa alifariki na miaka 120. Hii inaeleweka kweli? Haina maana yoyote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tulikuwa tunalishwa tu, hatuwezi tukafikiria, hatuwezi tukauliza maswali. Tunaona kwamba yote ambayo imeandikwa yatakuwa ni ukweli tu bwana, lakini hivyo sivyo. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunapenda muangalie, kwa sababu kabla ya kuingia ndio mtaenda kujua ni nini ambacho kinaendelea. Waliwaambia kwamba huyu Farao alikuwa na ugumu kabisa wa kuwatoa wana wa Israeli, yaani hadi Mungu akafanya nini? Akaleta pigo 10. Ila kabla ya kuleta hizo pigo 10, Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kati ya Mungu na Farao nani mbaya? Wakristo wote watasema kwamba Mungu hana matatizo, tatizo ni Farao. Farao alikuwa mbaya, alikuwa anakataa kuwatoa wana wa Israeli. Lakini nawauliza, ndio muda wa kutafakari ndugu zangu, sio kukubali tu na kutulia. Ubaya wa Farao ulikuwa ni upi hasa? Ikiwa Mungu wako ndiye anayefanya moyo wako kuwa mgumu kwa kutokutoa hao wana wa Israeli, wewe utafanya kitu gani? Yaani Mungu anakaza moyo wako ili kwamba usikubali kuwatoa hao wana wa Israeli. Farao anakataa kuwatoa kwa sababu Mungu ameufanya moyo wake kuwa mgumu. Mungu tena analeta pigo 10. Kwa nini wewe Farao unakataa kuwatoa watu wangu? Nitakataa kuwatoa, si wewe ndio umefanya moyo wangu kuwa mgumu Mungu. Sasa mimi nifanye kitu gani? Mungu amefanya moyo wa Farao kuwa mgumu, lakini Mungu tena anampatia malipizi, pigo, kwamba anakataa kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, na ni yeye ndio amefanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Hai ndugu zangu, Farao angeenda wapi? Angeenda kwa waganga wa kienyeji kweli? Angefanya kitu gani ili kwamba huo moyo wa, yani atoe kile ambacho Mungu amekiweka kigumu? Boom! Anaenda kwa sijui wanasema wafumu wa nani? Waganga, bwana Mungu amefanya moyo wangu kuwa mgumu, naweza mkanisaidia ili mutoe, ili haiwezekani, kwa sababu Mungu akifanya hakuna anayefanya vitu vingine, hakuna anayebadilisha, hakuna anayepingua. Sasa tatizo
Wetalki.
liko wapi? Farao afanye nini? Pigo ya kwanza, ya pili, 9 hadi ya 10 akamuua hata mtoto wake. Farao akasema hapa kazi ninayo. Sijui kama Mungu aliregeza tena kamba ya moyo wake, sijui alifanya namna gani. Bo. Uf! Akasema okay, haina shida, nendeni. Lakini amewaruhusu tena nyuma tena magari, boom, twende tuwafuatilie. Sema wewe unacheza na Mungu, wewe unafanya namna gani? Musa akafanya mkono hivi akanyoosha ndani ya bahari, boom, bahari ikakatika pande mbili, na n'importe quoi. Tufanye kama vile watoto wajinga za namna gani? Wakaanza kutembea ndani. Mnajua kilomita ambazo zipo katika hiyo bahari ili kuivuka, mnaweza mkajielimisha, ni maelfu. Lakini watawaambia kwa siku moja watu wamepita, n'importe quoi. Musa, yani sisi sio watoto hapa. Halafu katika safari hiyo walifanya siku yani miaka hapana siku, miaka 40 kutoka tu Misri kufika Israeli. Sisi hatuko wajinga. Miaka 40 Kutoka tu Israeli. Mwangalie Israeli na Israeli na Misri kuna kilomita ngapi? Mwangalie, mnakuwa msio mnafikiria tu mnasoma tu na mnaishia hapo. Angalieni distance between, ngisi wanasema Waingereza, between Egypt and Israel. Mwangalie, mwandike, mtaona kama ni ngapi. Ndio watu wafanye miaka nani 40 mnatembea, mwe ni kitu gani? Kweli unaweza ukafanya kutembea, lakini miaka 40 na watoto wajawazito wapo, wazee wapo, mnaenda tu tip, tip. Wengine wakafariki humo humo, watazikwa sijui, brrr, wanaenda alafu wanafika na hapo ndipo mnaona kwamba tuliliwa kweli kweli. Na hapo mchungaji anapanda juu anasema haleluya, amena, haleluya, amena. Bwana akawakomboa akawatoa katika utumwa huo wa Farao. Alikuwa mbaya. Ubaya wa Farao ulikuwa upi wewe? Hata wewe mwenyewe umefanywa moyo wako kuwa mgumu, utafanya kitu gani? Umemalizika. Utapingana na Mungu kweli? Haiwezekani. Tulikaa na hizi historia miaka na miaka, historia tukakaa nazo kweli, tukalishwa, tukasema hapa kweli kweli. Basi tunatoka katika hizo takataka zao, tunaingia ndani ya Kalatandimsi ili kwenda kuonyesha ni nini ambacho kilitendeka katika wakati huo, kwenda kuambia historia halisi ya utumwa ulifanyika namna gani, ulikuwa namna gani. Ndio maana mafundisho yetu yatakuwa na vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza tutaenda kuongelea, naona mic leo ni hatari, zinafunguka zinafunguka zinafunga, ni makini na mic. Yes. Kipengele cha kwanza tutaongelea kuhusiana na utambulisho. Utambulisho kwa nini? Kwa sababu yule ambaye atakuja kuwatoa watu katika utumwa huo, utumwa hakuwa wa kupigwa makofi, mafimbo, kufungwa, labda ulikuwa utumwa wa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Hapana, ulikuwa utumwa wa kiroho, lakini tutawaelezea namna gani. Sasa huyu mtu ambaye atakuja kuwatoa hao watu lazima mumtambue kwanza, yeye yuko namna gani, nguvu yake ni ipi, kwa sababu ulikuwa utumwa ambao kweli ulihusu wakina nani? Je, ulihusu hao Waisraeli? No, twende polepole. Ndio maana tunaenda kuongelea kuhusiana na Busi ambaye wataita Musa. Busi ataenda kuanza kujitambulisha mwenyewe ili mumuone yeye atakayekuja alikuwa na nguvu gani na atapambana na nani ili kuwatoa akina nani katika utumwa huo wa kiroho. Tunaenda kwenye kitabu cha Biblisedi, yani kitabu cha Kutoka sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 6. Anaanza kusema hivi: mimi Busi mwana wa moto. Aloba, ukisikia maneno unasema yes, mimi Busi mwana, unaweza ukasema mtoto pia, mwana wa moto, kutoka uhalisia unaojulikana. Nasimama kwanza hapa. Busi katika utambulisho wake anaanza kusema kwamba yeye ni mwana wa moto, lakini katika uhalisia unaojulikana. Ndio maana nikasema ni ngumu kwa wale ambao hawapo katika shule ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula 100 kutambua, weza kuelewa tunaposema kwamba Busi anapojitangaza kusema kwamba mimi ni mtoto wa moto, mimi ni mwana wa moto, katika uhalisia unaojulikana, maana yake ni kitu gani? Ni vigumu kuelewa, lakini wale walio katika mafundisho wameshaelewa ni nini ambacho tunamaanisha. Ndio maana Biblia hata Kalatandimsi ukisoma bila kupita kwenye shule hautaelewa. Ndio maana yake. Ndio maana tunawaambia kwamba wakati unaposema kwamba ingieni ndani ya zizi, mnafikiri kwamba tunawaita kwa sababu kufanya kitu gani? Unaweza ukapewa, nikupatie neno liruhusu kwamba hii Biblia Kala Tambale itafsiriwe mkiswahili na upewe, utasoma na hautaelewa. Mimi nawaambia, mnafikiri kwamba nafanya mzaha? Nawaambia ni ukweli. Utasoma hautaelewa. Ndio maana utaomba tena ueleweshwe. Sasa utaeleweshwa na wale ambao walipita katika shule ya mzaliwa wa pili. Nikisema agizo kuu la vitu, mumeshajua kwa sababu naiongea kila wakati, lakini unapoikuta katika tafsiri ndani ya Biblia agizo kuu la vitu, wewe utajua ni kitu gani? Unakwama.
Uhalisia unaoonekana, hilo linaeleweka, ni hali hii inayoonekana, ni dunia hii inayoonekana, haina shida. Sasa hapa Busi anasema kwamba yeye pia ni mwana wa moto katika uhalisia unaojulikana. Tunajua kwamba Muto ambaye ni mwanamke wa kwanza ambao wataita Eva, ila Eva hajawahi kuwepo, lakini mwanamke aliyekuwepo ni Muto. Tunajua kwamba yeye hakuzaa moja kwa moja Busi. Namna gani yeye Busi aseme kwamba yeye ni mtoto wa moto, ni mwana wa moto, lakini katika uhalisia unaojulikana? Maana yake ni kitu gani? Uhalisia unaojulikana, yani ni uhalisia ambao dhambi haipo. Dhambi haipo, anguko halipo. Nasimama kwanza hapo. Maana yake nini? Wakati moto alipokuja katika hali inayoonekana, maana yeye ni roho wa mwisho kuumbwa kati ya roho zote za giza kuna vitu. Kwa Kiswahili rahisi cha wengine ambao wanaelewa, yeye ndio malaika wa mwisho kuumbwa. Huyu mtu wa kwanza ambao wataita Adamu, Adama, no. Akapewa jukumu la kuja kutimiza hesabu inayojulikana. Anatakiwa kuzaa, anatakiwa awe na mwanamke ili azae watoto wake watimize hesabu ya malaika walioanguka. Ba ndio sisi watu weusi. Yaani tuchukue nafasi ya wale walioanguka, tuchukue nafasi ya shetani mlima bobe, malaika walioanguka, tuchukue nafasi sisi watoto wake wa moto. Sasa anapokuja ataelezwa, nenda, sikilizeni kwa makini eh? Nenda ukatimiza hesabu inayojulikana. Wakati anapoelezwa hesabu inayojulikana, anaona watoto wake moja kwa moja na anaona hesabu yote kamili. Hivi mnaelewa gisi namaanisha, ndugu zangu? Yaani mambo ya kiroho ukionyesha kwa mfano maono, unaona. Mledi anatuambia ni kama vile uko mbele ya skrini tu ya TV, alafu unaona kila kitu. Na kuna mara unahisi hata kile unachokiona kwa sababu nawe pia ni kama vile unajumuika katika hayo maono. Sasa wakati alipoelezwa kwamba aende kutimiza na hesabu yoyote, watoto wake wote akawaona. Huu ni uhalisia unaojulikana, ndio maana yake. Yaani uhalisia ambao hakuna dhambi, ambapo ameona tayari watoto wake. Kwa hiyo Busi anapokuja anasema kwamba mimi ni mwana wa moto kutoka katika uhalisia unaojulikana. Eleweni huko, yaani wakati ambapo moto tayari ameona watoto wake, hakuna anguko, hakuna vitu vingine. Nafikiri hapa mnapenye sasa uhalisia unaojulikana maana yake ni nini. Lakini pia kuna uhalisia usiojulikana. Uhalisia usiojulikana ni huu uhalisia wa baada ya anguko. Yaani sisi hapa tuko katika uhalisia usiojulikana. Usiojulikana namna gani? Aidha ni nini? Uhalisia usiojulikana yaani ni uhalisia ambao haukubaliki. Yaani ni uhalisia ambao ni wa dhambi. Ni uhalisia ambao umekuja baada ya anguko. Sasa ndio maana ikiwa tunapata mafundisho haya ni kwamba yapate kututoa katika uhalisia huu ambao haujulikani, ili tupate kuingizwa katika uhalisia unaojulikana ambao mtu aliona watoto wake. Sijui sasa kama mnaelewa hili ndugu zangu. Hii ndio maana yake. Sasa ili kwamba sisi ambao tumezaliwa katika wakati huu tupate nasi pia kujulikana, ndio maana kutatokea watoto wa moto katika uhalisia unaojulikana, waje katika dunia hii kuwasaidia wale ambao wapo katika uhalisia huu usiojulikana wapate neema na kuingia katika uhalisia huo unaojulikana. Na moja kati ya watoto hao waliotoka katika uhalisia unaojulikana, tunaongelea kuhusiana na Busi na manabii wengine wakubwa wakubwa ambao walipita katika dunia hii, wote wanatoka katika uhalisia unaojulikana, watoto wa moto ambao hawakuanguka. Na hao watoto wanapokuja, kufanyike nini, kufanyike nini, watafanya mambo yao na hawezi wakakufa katika dhambi. Naelewa hili. Kwa hiyo historia ambao wanawaambia kwamba Musa alifariki, hilo ni tatizo lao hilo. Huyu ni Musa wao ambaye alifariki. Lakini tunajua sisi Busi ambaye ni Busi mweusi hakufariki hata kidogo, alinyakuliwa. Hilo ndio jambo ambalo liko tofauti kati ya ukweli na uongo. Mimi Busi mwana wa moto kutoka uhalisia unaojulikana na kushiriki nanyi shida, kuna mabano, yani mwili, fadhila, kuna mabano, nafsi, enzi kuu, kuna mabano, roho. Maana yake nini? Tunajua kwamba mtu anaishi katika vipimo hivi vitatu. Mtu ana roho, mtu ana nafsi, mtu ana mwili wa kimwili. Hivyo vitu vitatu vinamfanya mtu mmoja. Hauwezi ukajitenga ukatenga roho yako na mwili aza na nafsi. Hauwezi ukatenga, maana wewe ni mtu mmoja, yaani umeunganishwa. Sasa wakati ambapo Busi anasema kwamba anashiriki nasi shida, tunajua ambapo amesema kwamba inamaanisha mwili, yaani huo ni mwili, kwa sababu Busi anajua kwamba anapokuja katika dunia hii atakutana na maadui, kutakuwepo vishawishi, kutakuwepo na ugumu, wale ambao watapenda bure kuzuia kazi yake, asipende kutimiza, haya yote yatatokea. Lakini pia kutakuwepo na demon za matukio ambazo zitazirisha matukio mbalimbali katika lengo kwamba Busi asipate kutekeleza kile ambacho alitakiwa kutekeleza. Ndio maana akaanza kusema kwamba kushiriki pamoja nanyi pia shida, kwa sababu naye pia akiwa katika hali inayoonekana atahisi hilo. Kutakuwepo demon za kila aina. Ulimwengu wa giza la kichawi utafanya kazi yake ili kupenda kumsumbua asitekeleze mambo yake. Sasa anapobeba huu ushindi sasa, anapotoka katika hiyo shida, matatizo magumu, mitego, ndipo sasa anaingia sasa katika fadhila. Ndio tunaongelea kuhusiana na nafsi. Sasa anapotoka katika fadhila, ukipita katika fadhila unafungua mlango mwingine sasa, ndio enzi kuu, yani unakuwa na uweza, unakuwa na nguvu ya hali ya juu, na hapo unaweza ukapambana kweli kweli dhidi ya ulimwengu wa giza la kichawi. Anaendelea kusema hili pia kama mwana wa moto katika uhalisia usiojulikana. Nimeshawaelezea uhalisia usiojulikana ni namna gani. Amesema yeye ni mwana wa moto katika uhalisia unaojulikana, lakini pia ni mwana wa moto katika uhalisia usiojulikana. Maana yake ni nini? Kwa sababu atakuja katika hali inayoonekana, anabaki tu kuwa mwana wa moto. Hata sisi wenyewe sote hapa tuko wana wa moto, ni watoto wa moto. Hata tuko katika uhalisia usiojulikana, lakini tunabaki watoto wa moto kwa sababu tumetokana na moto tu, na moto. Nasi pia ni watoto wake, lakini katika uhalisia usiojulikana. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Mstari wa pili anasema nimeshuhudia maonyesho na madhihirisho kadhaa ya viumbe vya kiroho, kuna mabano, yaani roho za agizo kuu la vitu, na pia ya Bamuluma Bungulani, yani malaika walioanguka utaratibu wa kwanza na wa pili, na jamii mbalimbali za demon za kiume na za kike za daraja la juu. Yani Busi hapa amesema kwamba aliwahi kuona aliona roho za agizo kuu la vitu, pia aliona malaika walioanguka, aliona kila yani aina mbalimbali za demon za kike na za kiume, aliona kwa macho yake ya roho, aliona hivyo vitu, aliona hao wote. Sasa anapoongelea kuhusiana na malaika wa utaratibu wa kwanza na wa pili, jiulizeni kwa nini hakuongelea kuhusiana na malaika wa utaratibu wa tatu pia? Maana tunawafundisha kila wakati kwamba katika makundi ambayo yalianguka na shetani Mlima Bobe kulikuwepo kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu. Lakini hapa yeye anaongelea tu kuhusiana na kundi la kwanza na la pili. Sasa kundi la tatu kwa nini hakutaja? Hakulitaja kwa sababu hilo kundi lilikuwa tayari limeshafungwa. Sijui kama mnaelewa. Kwa sababu hadi muda huu hilo kundi la tatu la malaika walioanguka limefungwa, na sababu mnajua. Kwa wale wasiojua kwa nini walifungwa, ni wale ambao waliokuja kutembea na wanawake katika dunia hii weusi, ni wale waliokuja kutembea na baadhi ya wanyama ndani na samaki, ndege, hao ambao walileta mseto, waliosababisha rangi zingine ziwepo katika dunia hii, waliosababisha kwamba demons zipate kuwepo, au malaika wa utaratibu wa tatu wamefungwa muda huu. Ila malaika wa utaratibu wa kwanza na wa pili hadi shetani mlima Bobe, wao wako huru, hawafungwi, wako huru kabisa. Hilo mulielewe vizuri. Kwa hicho ndio kitu ambacho Busi anatueleza. Kwa hiyo anatueleza kwamba yeye alikuwa shuhuda ya madhihirisho ya roho, aliona malaika walioanguka, Aliona demon za aina mbalimbali. Alafu anaendelea kusema, ninanakili kupitia ushuhuda wa uzoefu wangu mwenyewe mwongozo wa uanzishwaji ambao utamruhusu mtu kupenya kuna mabano kuelewa siri zilizofichika za sheria na unabii unaotokana na agizo kuu la vitu. Ndio maana nikisoma ndani ya Biblia za kisasa historia ya Musa, huyu wanayeita Musa, kuna mkanganyiko mkubwa ndugu zangu. Kuna wakati watawaambia kwamba Musa alifunzwa sayansi ya Misri, alikuwa na maarifa, alikuwa anajua namna gani ya kuongea. Lakini unapokuta katika andiko lingine wanawaambia kwamba Musa alikuwa na ugumu wa kuongea, alikuwa na kigugumizi, hadi Yehova Yahweh Elohim akahakikisha kwamba amwekee ndugu yake ambaye ni Haruni, yeye atakuwa anaongea pahali pake. Huu ni mkanganyiko tayari. Anaendelea kusema, mimi Busi pia ninawaletea, kuna mabano, walioanzishwa, jumla ya maarifa yangu ya ulimwengu wa kiroho na kuwafunulia hadithi ya ndani ya kukutana kwangu na roho za agizo kuu la vitu pamoja na yale ya mapambano yangu na jukumu langu miongoni mwa watu. Hivi ndivyo anaanza kujitambulisha kwanza, yeye atakayekuja kufanya nini? Kuondoa taifa katika utumwa wa kiroho. Yaani kabla ya kuja, sio kama hawa wanaojiita kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni nabii, prophet, nakuja kuondoa watu katika utumwa. Ulikuwa unafanya nini? Mimi nilikuwa mzinzi, nilikuwa katika mambo ya kichawi, alafu nimeokoka, mbona nakuja sasa kukomboa watu. Hivyo tu. Sasa wale ambao waliokuwa pale si wazinzi, si wa nini, wao hawawezi wakachukuliwa na Yehova ili wakomboe watu. Ni nyinyi tu ambao mlikuwa majambazi tu ndio mtakuja tu kuokoa watu. Hivi hamujawahi kufikiria haya mambo? Wote watakaohita kwamba oh, mimi ni nabii, Mungu ameniambia mimi ni mchungaji. Angalia nani ni shuhuda zao. Nilikuwa hivi. Wengine walikuwa mashoga. Yesu akanitokea, nilikuwa na hoga, nilikuwa bafuni tu, nikaona mwanga piu, nikaona mwanaume mzuri mweupe na nywele ndefu. Akasema, bwanangu, leo nimekujia, utaenda kuwakomboa ndugu zako. Hivyo tu na unaenda hivyo tu. Na wengine wapo tu nyumbani hawafanyi mambo ya ajabu ajabu, kweli wanatenda dhambi, lakini sio kama gisi wewe ulivyokuwa ukitenda. Mungu haoni hao, hawezi akawatumia hao. Ni wewe tu ambaye ulikuwa jambazi, yaani jambakutu. Ni wewe ndio utatumiwa tu na Mungu ili uende ukomboe nayo watu wengine. Na watu wanaamini, wanasema yes. Na wanapoleta hizo shuhuda, nilikuwa mchawi, mimi nilikuwa afande wa shetani, mimi nilikuwa sijui ni mwandishi wa shetani. Unaandika na kitu gani shetani? Wewe unamuona shetani wewe? Ndugu zangu, ili kwamba mtu aje kukomboa watu wengine, unatakiwa kujua ni wapi ametokea, alipewa mamlaka namna gani. Sio tu unachukua Biblia unafungua kitabu cha Yeremia, Bwana amekupaka mafuta tangu utoto wako, wewe utakuwa sijui ushahidi wangu. Aha, ni mimi ndio nimeongelewa. Na wewe sio Yeremia. Huyu ni Yeremia ndio wanaongelea, sio wewe. Mwe mnafikiri kwamba mambo hawa wanaojiita wachungaji wanatokea namna gani? Anasoma tu sehemu anasema, kwa mfano tuseme hao wanaojiita mashahidi wa Yehova, wao walitokea namna gani? Walisoma sijui kitabu cha Yeremia kama sijakosea, ambapo kumeandikwa kwamba ninyi mtakuwa mashahidi wangu popote. Sisi ni mashahidi wa Yehova. Ndivyo hizo dini zilitokea. Hao wanaojiita kwamba wa Protestant, wa Pentecost, mnajua walitokea namna gani? Ni wakati ambapo walisoma ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi walikusanyika pamoja, Roho Mtakatifu akawajia, wakaanza kunena kwa lugha. Na sisi ni wa Pentecost. Ndio maana wa Pentecost wanapoomba, nendeni mtangalie, wanapiga kwenye kuta, pupu pupu, ha baba, oh papa, nakuja mbele ya macho yako, nakuja mbele kiti hizi. Wanapayuka payuka kwa sababu wanafanya, kwa sababu ni Matendo ya Mitume jinsi walivyosema kwamba walijazwa na Roho Mtakatifu, ndio maana hivyo ndivyo dini zikaingia. Kila watu waliangalia, hata na sisi tuje bwana. Wao wanakula keki na sisi hata tuchukue hata kipande hata kimoja na sisi tule bwana. Maana keki bwana ni kubwa. Utaona tu mwenzako tu anakula keki tu, keki tu, anasema no, hata na sisi tuchukue kwanza kipande. Hao wanasema namna gani? Hao wanasema kwamba Yesu alikufa kwenye msalaba. Aha, no, no, sisi tunasema kwamba hakufa kwenye msalaba, alikufa kwenye mti. Ni hivyo tu. Ni hivyo tu. Lakini ndio maana nawaambia hapa Busi anavyoelezea hapa, anatupatia kwanza tumuone yeye ni nani. Sio kwamba amejitangaza yeye mwenyewe kwamba nakuja tu kukomboa. No, anatumwa na amepata madhihirisho, ameona roho za agizo kula vitu, ametembelewa na malaika, ametembelewa, ameona ulimwengu wa giza la kichawi, ameona Bamuluma bungulani, malaika walioanguka. Ai, kuona kila aina za demon za kike na za kiume anaziona kwa macho ya kiroho. Kwa sababu ili upambane na adui lazima utambue adui yako iko namna gani, ujue nguvu zake ziko wapi na udhaifu wake ni upi. Hivi sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo mtu aweza akaja tu akasema kwamba mimi nimetumwa na Mungu, nitakuja kukomboa watu. Wewe mwenyewe haujajikomboa. Utaenda kukomboa wengine namna gani? Wewe mwenyewe bado umebanwa. Na wanapotaka kujitetea sasa, muona msiniangalie mimi, usikilizeni kile ambacho nazungumza nao, tutakuangalia na wewe pia. Hauwezi ukaniambia kwamba acheni uzinzi wakati wewe mwenyewe jioni ulikuwa, jana jioni ulikuwa kwa muumini wako unafanya mambo ya uzinzi. Alafu nakuja mbele, uzinzi sio vizuri, unafanya watu ni machizi ya namna gani? Kwa hiyo ili kwamba wewe uende ukakomboe watu, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe kukombolewa. Yaani ukombolewe kwanza kabla ya kwenda. Kwa hiyo Busi anaendelea kusema, mimi Busi pia ninawaletea. Tumesoma hiyo walioanzishwa, jumla ya maarifa yangu ya ulimwengu wa kiroho na kuwafunulia hadithi ya ndani ya kukutana kwangu na roho za agizo kula vitu pamoja na yale ya mapambano yangu na jukumu langu miongoni mwa watu. Mimi pia tangu nikiwa mdogo sana, msikilize, tangu udogo wake, yani tangu utoto wake tuseme. Tangu anatuelezea jinsi alivyokuwa tangu utoto na atatuambia namna alivyozaliwa ili tujue ni mtu gani ambaye atakuja kukomboa watu. Sio tu umekuja tu atujue maisha yako. Ulikuwa unateteza huko sijui singeli na mambo mengine. Tayari Mungu anaanza kutumikisha. No. Anasema hivi, mimi pia tangu nikiwa mdogo sana nilianzishwa katika matawi ya sayansi na siri za mababu. Mababu ni hiyo, naposema mababu, hiyo M hiyo ni kubwa, sio ndogo. Maana yake ni nini? Yaani kuna tofauti kati ya kuongea mababu na M ndogo na mababu na M kubwa. Hapa mnaingia katika uanzishwaji. Ndio maana mnapoingia ndani ya Biblia kala tambali mtakuta mambo hayo. Bila kupata mafundisho hamwezi mkapenya. Ndio maana nimesisitiza nikasema kwamba mababu na M kubwa maana yake ni nini? Sio mababu zetu ambao tuende kumwabudu mababu, mababu ambao sijui wanawake wawili, watatu, wanne, au sijui wanalewa, anafariki watu wanaenda tuende kuabudu babu yako upi? Babu yako ni kiumbe, utaenda kuabudu kiumbe namna gani? Tuende kufanya ibada za mababu. Tuachane na hizi dini zote zimekuja, dini ni za mbaya, ni za mbaya, ni sawa, ni za mbaya, hatujakataa. Alafu mwende wapi? Twende kuabudu mababu. Umechanganyikiwa tena. Uko sawa, kwa sababu babu yako sasa, ikiwa huyu babu yako yeye unaenda kumwabudu, na yeye aliabudu nani? Utasema aliabudu babu yake naye pia. Aha, na huyu babu yako naye? Na yeye babu yake. Aha, na huyo babu yake naye? Na yeye babu yake. Na huyo naye. Hadi tunafika kwa mtu wa kwanza ambao tunaita moto, naye pia babu yake ni nani? Sasa moto aliabudu nani? Aha. Watu wanaongea tu mambo buru buru buru. No, twende kwenye msingi. Ikiwa mababu ndio mnaabudu, yule babu yako wa kwanza kuwepo, yeye aliabudu nani? Kwa sababu yeye hakuwa na babu tena, kwa sababu moto alipozaliwa sio kwamba alizaliwa tu akiwa mdogo, aliumbwa akiwa mtu mzima kabisa, mwanaume. Sasa aliabudu babu yake nani? Mungu ndio babu yake? Ajibu ni hapana. Aha. Kwa hiyo tayari Busi lazima atueleze kile ambacho kilitendeka. Yeye alikuwa mtu wa namna gani? Akiwa mdogo alikuwa tayari ameshaanzisha katika matawi ya sayansi na siri za mababu walioanzishwa. Aha. Hapana babu zetu ambao unajua sote tutakuwa mababu baadaye, hamjui hivyo? Tutakuwa mababu eh? Kwa wale ambao neema itakuja watazeeka, tutakuwa mababu. Aha. Na muangalie vijana wengine jinsi wanavyofanya mambo ya ajabu ajabu nini, nao pia watazeeka kwa baadhi, watakuwa mababu na watafariki. Wajukuu zao, watoto wao nao pia watakuwa sema nilikuwa na babu. Sasa ukionyeshwa video za babu yako jinsi alivyokuwa akikatakata mauno kwenye TV, kwenye hizi nani mitandao, utasema ah, huyu ndio babu eh. Huyu ndio utaenda kumwabudu. Angalia jinsi alikuwa na yuko na mwanamke huyu, yuko na yule, yuko na yule. Na hizi video ambazo watu wanatengeneza kwenye mitandao, video hazipotei, eh? Video zipo eh?
Utakuta miaka na miaka ambayo itakuja baadaye vitarejeshwa. Alafu muangalie mambo yanayofanyika kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram, mambo ya ajabu ambayo yanatendeka. Wanawake wengine wanakuja ni kupitisha tu, kuonyesha tu makalio, bubu bubu bubu, anacheza hivi hivi, unamuuliza unachezea nani? Anaweka nywele bandia, anafanya fanya hivi sekunde ngapi? Bu, huyo anaenda kuoga, anaonyesha miguu yake. Lengo lako ni kitu gani hasa? Baadaye atafariki naye pia anakuwa bibi. Naenda kwa kaburi ya bibi yangu, naenda kuomba nisaidie kitu fulani. Kweli. Kazi unayo eh? Kwa hiyo hivi ndivyo unavyotakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, wanapowaambia kwamba hatwende kuna nani sijui kwenye ibada za mababu. Hapana ndugu zangu, babu yako unatakiwa kumheshimu, ni kweli, sio vibaya, ni vizuri kumheshimu, lakini huwezi ukamwabudu kwa sababu anayeabudiwa ni muumba pekee tu. Huwezi ukamwabudu mwingine, ni muumba pekee wa kweli ndiye anaabudiwa. Babu yako ni babu, bibi ni bibi, unamheshimu, hakuna shida, ni vizuri. Unaweza ukaenda kwenye kaburi ukafanya usafi, haina shida, lakini sio kwenda kwenye kaburi unaanza, oh babu umeniacha. Wewe unaanza yani wewe ni mwabudu kabisa roho za ukoo ambazo zitakufuata baadaye. Bo, hatuko huko, mafundisho ni mengi kuhusiana na hii. Hapa tunarejea kwa Busi, anasema mimi pia tangu nikiwa mdogo sana nilianzishwa katika matawi ya sayansi na siri za mababu walioanzishwa na mama yangu mlezi. Sisi wakati tulipokuwa bado wadogo tunakuwa kuwa tunafanya mambo tu tunacheza cheza ndani ya vumbi nini, wenzetu huko angalia Busi tayari yeye ameanzishwa tayari, anajua nini ya kuongea, angalia umri mdogo anaongea mambo, anasema ah, huyu mtoto yuko na. Lakini sisi kipindi chetu ish yeye tungalingali tu matope nini kila kitu anacheza vumbi huko tungali katika mambo ya ajabu ajabu, alafu baadaye tunakuja kusema abo, mimi nakuja kuwaokoa kuwakomboa. Natakiwa kupita kwenye darasa eh. Wewe ulikuwa na vumbi vumbi hivi tu na moja kwa moja unainuka tu, no, unatakiwa kupita uoshwe kwanza, usafishwe vizuri, alafu uje utatuambia sasa kile ambacho kitendeka. Ndio maana tunasema yes, tulikuwa katika ujinga. Mimi nilikuwa mjinga kabisa nilipokuwa katika hizo dini bwana, yani nilikuwa mjinga kweli kweli. Yani kusikia tu mwalimu anasema hivi, aza mchungaji anasema hivi, anasema haleluya, amen. Muda wa sadaka unafika, nachukua sadaka zangu naenda kuweka kwamba napeleka sadaka yangu kwa Mungu. Haleluya, amen. Mungu anapokea sadaka zangu na hivyo nyumba yangu mbinguni inaendelea kujengwa. Ai, hizo ndio imani ambayo tulikuwa ndani yake, na usipofanya hivi unaenda kuungua milele na milele. Awe na ukifariki hapo bila kujua Yesu, bam, unazikwa na hapo tayari unaanza kuungua. Ah, tayari tayari. Nikifariki tu bila kujua Yesu unafariki, unaanza kuungua. Sitakosa kwenda kanisani, lazima niende. Maana wote wanaoenda kanisani wanaogopa kuungua, ndio maana wanaenda kule, lakini hawaelewi kwamba huko ndio wanaenda kutafutia kifo tena wenyewe. Wale walio pale wanao, mimi nawaambia, si leo Jumapili, wote wanaoenda kule ni kwa sababu wanawoga wa adhabu, wanawoga wa kuungua. Hivyo tu waende kanisani, alafu waambie kwamba nyinyi nyote, huyu Mungu wao awatokee mfano, ingawa haijawahi kuwepo, huyu Mungu atokee huyo na aje kwenye madhabahu yao. Mungu anatokea, ni mfano tu eh. Sasa Yesu wao si alikuja, wanasema ni Mungu atokee mbele, anasema haleluya, amena. Mungu huyo, haleluya, amena. Watoto wangu, najua kwamba nyinyi mnanipenda sana. Hivi ndio sauti ya Mungu gisi inavyokuwa hata kwenye filamu wanamwambia Mungu anaongea hivi, najua mnanipenda sana, haleluya, amena. Lakini ninyi nyote ambao mko hapo hamtaenda mbinguni kwangu, haleluya, amena, kwa sababu nimeona maisha yenu hadi mwisho, hamutaokolewa hata kidogo. Mimi narudi zangu mbinguni. Nilikuwa na taarifa hiyo ya kueleza tu. Watu hawatatoka katika hiyo kanisa, watatoka. Utaendelea kufanya kitu gani kama Mungu mwenyewe amekuja kuambia kwamba mwisho wako ni mbaya, hautaenda mbinguni? Watu watatoka ndani ya ukweli, sio mambo kama haya. No, hapana, hayo ni maigizo. Hapa katika ukweli unaelezwa, yani hautishwi, unaelezwa kile ambacho kipo. Shetani amekuja, yeye ndio amedanganya watu, yeye ndio wa kwanza kutenda dhambi hadi muda huu.
Ana enjoy tu, hajafungwa, haungui, yupo tu. Malaika nao pia walianguka, labda wale ile kundi la tatu ndio limefungwa, lakini kundi zingine mbili zipo huru tu, zinafanya kama jinsi wanavyopenda, hawana tatizo. Demons za kiume na za kike, e bwana, yani zipo tu zinasumbua watu. Angalia mambo ambayo tunaona duniani ni wao bwana. Sasa wewe kwa sababu umekataa Yesu unakufa, unaanza kuungua, na shetani chanzo cha hayo yote yuko huru tu, hiyo ni yake. Alafu unaungua na hivyo unasubiria tena hukumu. Haieleweki. Sasa kikawaida unatakiwa kwanza kuhukumiwa, alafu unapewa adhabu. Hiyo ndio kawaida. Haya ndio mambo ambayo tunaona Afrika. Mtu anaanza kufungwa, anaanza kuingia katika mateso na hata kuamuliwa kesi yake, kama amehukumiwa kwamba yuko na kosa aidha namna gani, haujajua, lakini tayari umeshaanza kupigwa mafimbo unakula bakora, lakini baadaye inakuja kuonekana kwamba hakuwa na kosa. Kwa hiyo na mimi mnipatie bakora nirudishe kwa yule ambaye nipiga, au tuseme namna gani? Hiyo haliwezekani tena. Hivi sijui kama mnanipenya gisi mimi naongea hapa. Kwa hiyo haki sio kwa namna hii gisi wanavyotufunza ndugu zangu. Haiwezekani mtu ambaye ametenda kwa mujibu wao ametenda mambo ambayo ni mabaya kwamba anafariki na anaenda kuungua, alafu wanawaambia kwamba baadaye tena kutakuwa hukumu. Hukumu ya kitu gani tena? Kama mimi nimeshaanza kuungua tena mtaenda kunihukumu kwa kitu gani? Kikawaida. Na hivyo unaungua, naungua, inaungua, inaungua, inaungua. Bo, wanakuja sijui hukumu, muda umefika wa hukumu. Abechamwale toka uende kupita kwenye hukumu, na hivyo unawaka moto eh. Bo, ndio maana mimi nasema kila wakati labda watakuwa na wazima moto, wanamzima kwanza moto. Bo, Abechamwale uende sasa kwenye hukumu. Anapita kule kwenye hukumu, anaonyesha kwamba Abechamwale ulifanya dhambi kabisa. Bon, dhambi inaonekana, wewe unatakiwa kuendelea kuungua tu, tena unasukumwa tena tena, unaendelea naungua, naungua, milele na milele. Ndugu zangu, hatuko katika mzaa bwana. Maisha sio hivi, mambo ya kiroho sio kwa namna hii gisi wamekuja kutuchezea kama vile watoto. Sisi ni watu wazima bwana. Kuna mambo mengine ambayo tunafikiria kwanza. Sasa ikionekana kwamba nimeenda kwenye hukumu na kwamba mimi nimeokolewa, sasa maumivu yote ya moto watanirudishia kweli? Huwezi ukampatia mtu adhabu na kama hujamhukumu. Kusema hukumu haijamaanisha kwamba umefanya yani moja kwa moja unaenda kupata adhabu. Hapana. Hukumu maana yake, hukumu inaweza ikatolewa kwamba wewe hauna hatia. Sijui kama mnaelewa hilo. Hukumu inaweza ikatolewa kwamba hauna hatia, aidha una hatia. Sasa wakati ambapo haujajua kwamba mimi nina hatia aidha sina hatia, yani hapo hautakiwi kunitesa. Huu ndio utaratibu. Hautakiwi kunitesa. Unitese wakati ambapo nimeonekana kweli nina hatia, nitese. Lakini kama hujajua kwamba mimi sina hatia, hauna haja kunitesa. Amen. Hiki si ni Kiswahili ndugu zangu? Aidha mimi ndio sielewe Kiswahili vizuri, maana wananiambia kwamba Imani wewe hujui Kiswahili. Hata kama hii tu nayo pia mtu aweza akaelewa. Bon, tunaendelea. Hapa tuko na Busia. Haya ndio mafundisho ambayo tulikuwa tukifunzwa na mengine. Mimi pia tangu nikiwa mdogo sana nilianzishwa katika matawi ya sayansi na siri za mababu walioanzishwa na mama yangu mlezi. Lakini muda mrefu kabla ya kufika kwangu katika ulimwengu unaoonekana, Kolaita alikufa kimwili. Sikilizeni kwa makini. Yaani wakati anaeleza kwamba kabla mimi sijazaliwa, kabla sijatoka katika hali hii, yani kuonekana katika hali inayoonekana, Kolaita ambaye wataita Yusufu alikuwa tayari ameshafariki kimwili pamoja na kaka zake. Kaka zake si mnajua wote ni watoto wa Tindi. Kaka zake wengine ambao tunajua wana 13 wa Tindi. Dada yake ambaye tunajua wanaita Dina ndani ya Biblia za kisasa, lakini Mubakwedi ndio jina lake. Na kizazi hicho chote cha walioanzishwa kutia ndani Temusea. Ha? Yani Ayubu. Nasimama kwanza hapa. Kwa nini Busi anagusia Ayubu hapa? Kwa nini anagusia Temusea? Kwamba kabla ya yeye kuja, Kolaita ambaye ni Yusufu alikuwa tayari ameshafariki, kaka zake, dada yake pamoja na Temusea. Inamaanisha kwamba Temusea alikuja kabla ya Busi. Ndiyo, Temusea alikuja kabla ya Busi. Unjo uhalisia ndivyo. Yaani ndio maana mnaposoma Kalata Ndimsi ni mpangilio gisi walivyokuja manabii, nani alikuja wakati gani, hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yani ukiachana tu na yani katika watoto wa Tindi wa Yakobo, baadaye Temusea ambaye ni Ayubu naye pia alikuja. Yani Temusea ni wa kabla ya Busi, Musa ajaja, Temusea alikuwepo tayari. Aha. Haya mambo ya Mwenyezi Mungu. Kutia ndani Temusea, yani Ayubu na sehemu kubwa ya wazao wake. Kwa hiyo alizaha na baadaye huko ndipo Busi sasa alitokea. Kwa nini anaongelea haya mambo? Kwa nini anagusia haya mambo? Kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa mtasoma namna gani? Wanamwambia kwamba kizazi chote kile cha Waisraeli kilifariki chote, wote walifariki. Ikiwa wote walifariki, tena wanamwambia kwamba lakini waliendelea kuzaa sana, wakawa wengi. Kama wamekufa wote, tena wataendelea kuzaa sana tena namna gani? Ndugu zangu bwana, walikufariki wote, kizazi chote kilimalizika, lakini hakuna uhalisia wenyewe. Sasa Temusea alikuja kabla ya Busi, alikuja kabla ya Musa, ni wa mapema. Ndio maana katika kitabu cha Kolaita, yani kitabu cha Yusufu sura yake ya kwanza mstari wa 242 huyu anayeongea hapa ni mmoja kati ya watoto wake, ameongea katika kitabu cha baba yake. Anasema baba yangu Kolaita alikufa kimwili akiwa na umri wa miaka 110. Alitulia, eh? Alikaa muda wa kutosha eh? Kolaita ambaye wataita Yusufu akiwa na umri wa miaka 110 katika eneo hili pamoja na kaka zake, kuna mabano wajomba zangu, yeye ndo anahadisia, si ndio? Na dada yake, kuna mabano shangazi yangu. Mimi anayeelezea ni nani? Dimbea ni mmoja. Mimi Dimbea mwana mkubwa wa Kolaita pamoja na ndugu yangu mdogo Benemuna. Unajua watoto wawili wa nani wanasema wa nani wa Yusufu wa, yaani kuna Dimbea na Benemuna. Nilikuwepo wakati mwili wa baba yangu ulipopakwa mafuta yenye manukato ili kuuhifadhi. Baadaye mwili wake uliwekwa kwenye jeneza la mawe. Hivi ndivyo Kolaita alizikwa, yani iliwekwa ndani ya jeneza la mawe. Hilo jeneza la mawe liko namna gani? Ndio maana nawaambia zamani kulikuwa teknolojia ya hali ya juu, maarifa ya hali ya juu, jeneza la mawe. Yeah. Sasa Temusea atakuja kudhibitisha kile ambacho Busi amekiongea, kwa sababu tumeona Busi anasema kwamba yeye kabla ya ajaja Kolaita alikuwa tayari ameshafariki kimwili. Temusea alikuwa hayupo tena. Temusea naye anakuja katika kitabu cha Temusea sura yake ya kwanza mstari wa kwanza anasema muda fulani baada ya matukio haya. Matukio yapi? Ya yote ambao wote waliofariki kabla yake. Mimi Temusea mwenye asili ya Tombwane bila Yahani kutoka katika ukoo wa Tindi. Yaani Temusea anatoka katika ukoo wa Tindi ambao wanaita Yakobo. Anajieleza ni wapi anatoka. Sote ambao tuko hapa, neno likiruhusu kwamba tujue ni wapi kati ya mababu zetu tumetokea. Mledi anajua, na kuna wengine lazima wawekwe kwamba wewe umetokea katika kabila la Suma, ili naye aanze kujihisi kwamba no. Yani sisi watu weusi tunatakiwa kuwa tufurahie mababu zetu, kwa sababu wote tunayosoma ndani hiwe ndani ya Biblia za kisasa ni babu zetu. Lakini wakati mwingine huwa tunaona kama vile labda ni babu wengine ambao labda hawatuhusu. No, ni babu zetu ambao tunatakiwa kuwa karibu nao kupitia maandiko yao.
Ukisoma Biblia, ndio maana hata wakati nilipoanza kutambua kujua ukweli, nilianza kusoma Biblia tofauti. Yaani naposoma naweka akilini kwamba ili taifa la Israeli ndio mimi, ndio sisi. Sijui kama unaelewa hii. Na haya ambayo yanaongelewa ni kuhusiana na sisi watu weusi. Unaposoma utapenya kile ambacho unasoma. Lakini unaposoma kwamba ni taifa lile ambalo wanapigana pale na Irani na Palestini pale, inakula kwako. Wako wapi watu wanaojiita kwamba taifa teule, taifa teule? Mtu mweusi anapokuwa na tatizo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, baba utusaidie. Israeli iko pale. Hatuwezi tukafurahia vifo vya watu, hapana, lakini iko katika matatizo. Mmeweza sikia kwamba wamefanya mfungo wa kuomba Yehova Yahweh Elohim Mungu wao kwamba aje awasaidie. Labda wao wanaangalia bomu zao, ni bomu kwa bomu, pum pum, hivyo tu. Na weusi wako hapo wanaomba tu Mungu huyo wa huko hawasaidii. Mungu wao hajawasaidii, hajawasaidie nyinyi. Lazima ataanza kwanza na wao, alafu anakuja kwenu baadaye, labda ikiwezekana. Hamna haja. Taifa la kweli ni sisi watu weusi. Wale ni wajanja wale. Waliwekwa pale tu. Ni wazungu kutoka Ulaya, ikiwa hamna taarifa. Ndio maana utakuta Marekani iko nyuma, Ulaya iko nyuma, kwa sababu ni watoto wao. Walitoka huku wakaenda wakavamia nchi. Ile nchi siku hizi naanza kusikia wengine wanaojiita wachungaji wanaanza kuwa na lugha nyingine tofauti. Unaona wanasema namna gani? Ile Israeli ambayo iko pale, no, sio hii Israeli ya Biblia. Nasema angalie. Mnaanza kurudi sasa. Sasa kama sio Israeli ya Biblia, hiyo Israeli sasa iko wapi? Hiyo ya Biblia iko wapi? Hawawezi wakaongea. Kama ile Israeli kweli umeamini kwamba sio Israeli ya Biblia ambayo imeandikwa ndani ya Biblia. Sasa hiyo Israeli ambayo iko ndani ya Biblia iko wapi? Tulianza kuambia watu, tunalia, ndio video za kwanza kwenye 2018 tulianza huko. Taifa la kweli watu weusi. Lile taifa ambalo liko pale ni mwaka 1940 kama na saba na nane ndio limewekwa pale. Na Biblia ilikuwa tayari imeshatoka tangu awali. Israeli inaandikwa tu ndani. Sasa ilikuwa wapi? Naambia watu weusi historia ni ya kweli. Na weusi, umepagawa. Nyinyi ni wabaguzi. Angalia. Alafu unapoangalia weusi wanavyotetea na wanatetea huyu wanaita Yesu, utafikiri labda walitembea na Yesu. Labda wao ndio walikuwa wanabeba mkoba wa Yesu. Naambia hapana, huyu hajawahi kuwepo. Aseme wewe umepagawa, una mapepo, umpatie Yesu maisha yako. Mimi nipatie Yesu maisha yangu, si nimemalizika? Nikimpatia maisha yangu sina kufa. Nitabaki na kitu gani? Jaribu utoe maisha yako kama hutafariki. Utoe maisha yako kwa Yesu. Yesu ni nani? Niliwahi kabisa kuingia katika ujinga kwa miaka ya kutosha, ni kweli. Na mtu ambaye anaongea kama jinsi ninavyoongea kwa wakati huu, nilikuwa naona kwamba yeye ni mpinga Kristo. Lakini muda huu naangalia muda ambao nilikuwa naharibu muda. Yaani utakuta niko tu kitandani tu asubuhi Jumapili, mwili unanivuta kabisa kwamba imani lala. Imani lala. Nasikia sauti nyingine inasema imani. Huyu ni shetani ambaye anakuambia ulale. Amka nenda kanisani. Mbona una usingizi sana? Imani, shetani anakuburuta. Wewe amka tu nenda kanisani. Na sisi ambao tumezaliwa katika familia hizi za ulokole, mama imani, simu inalia hata wengine. Wewe hujaamka? Mama anajisi kama vile hapana mwanangu, usikaribishe shetani ndani ya nyumba. Sema, usikaribishe shetani ndani ya nyumba, simama, jitahidi, piga hatua, nenda kanisani. Na hapo nasema, kweli hapa shetani amenivamia. Na simama na honga, najitayarisha nenda kanisani. Naenda kwa haleluya, narudi nasema, si unaona? Yaani shetani alikuwa anakubana ili usi Lakini wakati unasema kama, nilikuwa naharibu tu usingizi wangu tu bure, hakika. Wakati naambiwa kwamba lala imani, yani ilikuwa ni roho nzuri ambayo inawaambia kwamba tuliza mwanangu, usiende kujisumbua huko. Useme haya kwa wale ambao wako katika mambo ya nani ya dini wewe. Utaona gisi watakuambia wewe umepagawa huko sawa.
Hauko sawa. Kila jambo na wakati wake. Huo ulikuwa wakati ambao tulifanya hivyo, tukatoka sasa katika ujinga tu katika ukweli. Na unapokuwa katika ukweli uko huru, hauna wasiwasi, hauwezi ukaogopa kifo. Kuogopa kifo inamaanisha nini? Kwamba ukifariki utaenda wapi au mwingine? Na hiyo ni hadithi. Unaweza ukaogopa kifo kwa sababu hujui ni namna gani utafariki. Labda unaweza ukapigwa kwa panga, ukauawa kwa hili na hili na lile. Bo, hiyo ni kawaida, unaweza ukaogopa. Lakini kifo tu, kwa zana tu ya kifo, kuogopa kifo kwa kitu gani? Ila hata kufa kwa panga na mengine, unatakiwa kuomba neno likusaidie ili kwamba kifo chako kisiwe hicho cha hivyo, na neno litakuhifadhi na unaweza ukamaliza tu safari yako salama. Na neno likiruhusu labda ukanyakuliwa, tatizo iko wapi? Mwe mnafikiri kwa ni kipindi hicho cha zamani ndio walinyakuliwa? Hata kipindi hiki neno ni lile lile. Kama ni kunyakuliwa, ni namna unavyoenenda na neno, upendo wako. Wakina Dubisi walifanya namna gani? Na mkipewa horoza ya watu ambao walinyakuliwa, hamwezi mkaamini. Ndani ya Biblia kunaambiwa watu gani? Yesu, hata Yesu mwenyewe hakubali kwamba Enoki alipaa mbinguni. Kuna Enoki, kuna nani? Kuna Elia ambaye anajulikana ndani ya Biblia za kisasa, na yeye Yesu. Kwanza yeye Yesu nimesema yeye mwenyewe alikataa kwamba hakuna mtu ambaye alipaa kwenda mbinguni. Ni yeye tu, mwana wa mtu ambaye alipaa akashuka. Wengine wote yani hakubaliani nao. Na maandiko yanasema kwamba walipaa nao pia. Bo, tuachane nao. Watu watatu. Lakini humu ndani ya Karata Ndimsi kuna peji ambayo imejaa ya majina ya watu ambao walinyakuliwa, huwezi ukaamini. Huwezi ukaamini. Amina nawaambia. Oh, Yuda Iskariote alijinyonga. Wewe uliona kamba yake ambayo alijinyonga nayo? Oh, mara oh, alianguka utumbo ukatoka nje. Boom. Huyu ni Yuda Iskariote wenu huyu. Sisi wa kwetu ambaye anaitwa Soma. Maana Soma maana yake ni wokovu. Mnaona eh? Wokovu ndio Soma. Wanafikiri mtu ana hilo jina wokovu tena afariki. Watu wawe na busara. Wa kwetu sisi ambaye ni Soma ambaye teta Yuda Iskariote alinyakuliwa. Na hakuwa, ndio anasema alikuwa msaliti. Alisaliti nani? Alisaliti Yesu. Wa kwenu ndio alimsaliti, lakini Soma hakuwa msaliti hata kidogo. Kwa sababu mambo ya Soma yalitabiriwa mapema na kila kitu ambacho atakifanya. Nitawapatia tu kajambo kamoja tu hata ndani ya Biblia za kisasa kuonyesha kwamba kweli kweli huyu anayeita kwamba ni Yuda Iskariote hakuwa kama jinsi wanavyofikiri. Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo alipewa pesa akaona kwamba wamemuua, wana mpango wa kwenda kumwangamiza, kumuua kabisa huyu anaita Yesu. Alifanya kitu gani? Hakurejesha pesa? Alirejesha hizo pesa. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba mimi sikukuwa na, yani hatukupangilia hicho. Yani ikiwa ni namna ya kama ingelikuwa kwamba mtamuua, hizo pesa zenu mimi singezichukua. Mnaelewa hilo? Ndio maana wataleta tena andiko lingine kwamba no, hizo pesa hakwenda kurudisha, alienda kununua shamba. Kuna mara alienda kurudisha, kuna andiko lingine nasema no, alienda kununua shamba. Kuna mara alijinyonga, kuna nyingine no, hakujinyonga, alianguka chini, utumbo ukatoka, ndipo alifariki. Mnaona utata ambao uko pale, kwa sababu wanajua yeye hakuwa msaliti. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ameendelea sana kiroho. Kati ya wanafunzi wa Jokisabe kulikuwa wawili, kulikuwa Abea ambaye utaita Nathanaeli na kulikuwa Soma ambaye utaita Yuda Iskariote. Hao wawili walikuwa wameendelea sana kiroho kati ya wanafunzi wa Jokisabe. Wewe unafikiri hadi shetani mwenyewe aje akujaribu? Ina maana hata malaika walioanguka hawana uwezo wa kukujaribu. Demoni za kila aina hazina uwezo wa kukujaribu ili kwamba shetani akujie wewe. Ni kwa sababu umefika kwenye top, kwenye level ya kiroho. Watu hawaelewi. Ah, alikuwa msaliti, alafu wanaimba dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma i. Na utakuta watu wanaimba wanaanza kufurahi, Hiyo dhambi ya Yuda sio Yuda Iskarioti. Wasome vizuri, ni kitabu kama cha Yeremia sura yake ya kwanza sura kama sura ya kwanza, sijui sijakosea. Ni taifa la Yuda, haiongelea hata Yuda Iskarioti. Kuna mambo mengine ndugu zangu Bwana yanaumiza, lakini kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalitendeka. Kwa hiyo Temusea atathibitisha kile ambacho Busi alichokiongea akisema kwamba muda fulani baada ya matukio haya, mimi Temusea ambaye utaita Ayubu, mwenye asili ya Tombwani bila, yaani kutoka katika ukoo wa Tindi, nilishambuliwa kwa fumbo na shetani Mudima Bobe Romba. Huyu mwanaume huyu Temusea, yaani nakwambia shetani hawezi kumtokea kila mtu, na hesabu ambayo shetani aliwatokea na atawatokea hadi mwisho watu imeshajulikana, na tunayo ndani ya karata, hata nani ndani ya demonolojia, mara ngapi shetani atatokea na kwa akina nani, na nje ya hapo shetani hawezi akatokea kila mtu. Hilo mnatakiwa kulielewa. Anapokuja kwa Temusea ambaye wanaita Ayubu, kwa sababu shetani ni shetani, eh? Ni kerubi aliyeanguka. Temusea alikuwa mnyofu, mwadilifu, anatembea kulingana na ukweli hadi akachanganikiwa. Alichanganikiwa namna gani? Alipigwa ukoma, ndugu zangu, mwili mzima akawa kama mzungu tu. Ikiwa hamna taarifa, ndio taarifa yenyewe hii. Mke wake kuja kumtazama kusema, no. Ui, pu. Watoto kuja sema, no baba, hapana, hatuwezi. Rafiki zake wakati nao pia wakaangalia wakasema, hata kama wewe ni rafiki, lakini kuna nini ambacho kimetokea? Hii rangi imekuja wapi? Yeye kwa sababu alifikiri kwamba hana kosa lolote, yeye ni mwadilifu, anatembea vizuri. Kwa hiyo ikiwa unatembea vizuri, ina maana una ulinzi wa kiroho. Kwake yeye akaamua akasema kwamba okay, lazima utakuwa ulimwengu wa kiroho, ndio umenipatia hii adhabu, itakuwa ni neno la Luba ndio limenifanya mimi nipate haya matatizo. Mnaona eh? Hapo ndio kulikuwa tatizo la Temusea, kwa sababu aliangalia akaona hana, kumbe alikuwa na mlango ambao yeye mwenyewe hakuwa anajua. Mnajua mlango wa Temusea Ayubu uliofanya kwamba aingie katika hayo, mlango ambao shetani aliuona, kalikuwa katundu kadogo, lakini shetani aliingia, alipenya, akaona malaika walioanguka hata kuona wawezi. Kila aina ya demon haikuwa na uwezo wa kuona mlango ambao Temusea alikuwa nao, naye pia hakuwa anajua kwamba anakosa. Temusea aliingia katika mlango wa kusema kwamba alikuwa na mafikira ya kusema kwamba ikiwa unapata mema kutoka kwa neno la Luba, unaweza ukapata hata tofauti yake pia, yaani unaweza ukapata hata mabaya kutoka kwa neno la Luba, na huo ndio mlango aliokuwa nao. Na shetani aliona hilo akasema, aha, huu ni mlango, kupitia huu mlango nitaenda kumgusa. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba Mungu alipiga stori na shetani, shetani anatembea tembea, Mungu akakutana naye akasema, hey, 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 stop. Wewe unaenda wapi? Unatoka wapi? Shetani akasema kwamba mimi nazunguka tu duniani huku nini. Ah, mbo. Je, umeona mtu wangu ambaye ni Ayubu, ni mnyoofu, ni mwadilifu, ulimuona? Shetani akasema yes, nimemuona. Hilo bai. Nimemuona. Alafu tena Mungu akasema huyo anamwamini Mungu. Ah, n'importe quoi. Ah, msome ndani ya Biblia. Huyu anamwamini Mungu. Na wakati ni yeye ndio Mungu anasema. Hakuna hata kusema kwamba yeye ananiamini mimi. Bo, achana naye huyo. Bo. Shetani akasema okay. Najua wewe yeye anafanya hivyo kwa sababu wewe umeweka ulinzi kwake, lakini ukitoa ulinzi wewe angalia, subutu tu atakukana huyo. Mungu akasema, unafikiri hivyo kweli shetani? Wewe fanya tu. Bo. Shetani akampatia Mungu changamoto. Bo, sawa, unaweza ukamgusa lakini umwachie roho yake. Hivyo Ayubu hana story kwamba Mungu anapiga story na shetani huku wa kupanga mpango namna gani aje kumvamia. Ayubu hana story, hana taarifa yoyote. Ndio maana Wakristo hata wakati huu wanapokuwa katika matatizo, ndio maana wanasema ni Mungu amewaweka katika matatizo ili kuangalia imani lao kama liko thabiti. Hamjasikia hivyo Wakristo wanasema hivyo, wanaojiita Na ni kweli Mungu wa Biblia ndiye anayeweka watu wake katika matatizo. Hiyo ni kweli. Soma tu ndani ya Biblia ni hivyo. Hata huyu anaita Sulemani amethibitisha hivyo kwamba niliangalia mambo yote yanayotendeka chini ya jua, nimeona kweli Mungu amewaweka watu katika taabu kubwa. Imeandikwa ndani ya Biblia za kisasa. Bo, shetani akafika kwa Ayubu, akamtimua, akampiga nani ukoma, akawa mzungu kabisa. Kwa sababu alipenda awe najisi, kwa sababu hiyo rangi ni najisi, sio kwamba labda natusi aweza kuna no, ni uhalisia, ni rangi ambayo haistahili, haitakiwi. Na ulikuwa ukoma wa kutisha ambao ulikuwa una maumivu machungu tena makali sana ambayo aliyapata. Sasa baada ya hapo, ndugu zangu, Ayubu alifikiri kwamba ni Mungu aliyefanya hivyo, kwa sababu yeye alikuwa anaona hana kosa lolote. Historia ni ndefu, siwezi nikaongelea huku kote kwa sababu hatuko huko, ila nikupenda kuambia kwamba shetani anapomjia mtu kama huyu Temusea, yani ujue kwamba alikuwa kwenye level ya mwisho ya kiroho. Maana bila shetani kuna mwingine ambaye anayeweza kuja kumjaribu. Shetani ndio top, si ndio? Yaani malaika walioanguka hawawezi, demons zote haziwezi. Yaani inatakiwa sasa shetani mwenyewe aje. Hicho ndio kitendo ambacho nilikuambia kuhusiana hata pia na huyu anaita Yuda Iskariot, Temusea, ilitakiwa shetani mwenyewe. Kwa hiyo akasema hapa, nilishambuliwa kwa fumbo na shetani mlima bobera mbaya, lakini wakati wa shambulio hili sikuwa nimegundua kuwa ni yeye. Sikuwa nagundua kwamba ni yeye, hakuwa anajua, alijua baadaye. Sasa mimi Temusea wakati huo nilikuwa nikiishi katika eneo la Ibahe, katika mkoa wa magharibi wa Wase Mutunga, yani Afrika ya Kati, karibu na Mudongo Mami Ndima Elomba, yani mlima wa roho za mbinguni, nikiwa mtu mweusi aliyeanzishwa wa jamii ya asili. Huyu ni Temusea, anasema alikuwa mtu mweusi wa jamii ya asili. Nendeni ndani ya Biblia za kisasa, kitabu cha Ayubu 30:30, imeandikwa wazi wazi kwamba ngozi yangu mimi ni nyeusi. Anasema hivyo hey, Loba. Ayubu 30:30, ngozi yangu ni nyeusi. Mwandike sasa gisi wanavyomchora Ayubu. Sasa ni mzungu eh? Wanapomchora Ayubu ni mzungu. Sasa hivi mnajiuliza, na wanaochora hivi ni wanadini eh? Sasa ulize hivi wanasoma maandiko yao, aidha wanapenda kutuweka kama vile sisi hatuna hata akili sasa namna gani? Mwenyewe anajitambulisha kwamba yeye ni mweusi, lakini mnamchora mweupe. Alafu anasema kwamba nyinyi ni watu wa Mungu, mnakuja kuleta wokovu kwa watu. Wokovu gani? Paradiso ipi? Mzungu anapenda kwamba atakuja kukuokoa ili muingie naye paradiso. Wewe na mzungu muingie paradiso wewe. Hata hiyo paradiso na mimi nasema kila wakati atakuweka kuwa mtumwa wake tu wewe. Kama itakuwa hiyo paradiso. Dhahabu tu kidogo ambayo uko nayo anapenda hata kukuhamisha katika dunia hii yeye achukue. Sasa paradiso maisha milele raha na raha. Njoo mtulie tu mko na amani na yeye. Hakika hiyo itakuwa ni kazi. Lakini hiyo paradiso haipo. Haijawahi kuwepo na itatokea. Huyu ni Temusea ambaye anaongea hivi. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Kolaita, kutoka kumrazi, yani Bebu Sedi, Kolaita itakuja baadaye. Kutoka sura yake ya kwanza mstari wa 7 hadi 27 inasema, hapa tunaingia sasa. Ameshatoka kujitambulisha, tunataka kuingia. Msikilize kwa makini. Tumemshamjua ni mwanaume wa namna gani, uwezo aliokuwa nao, aliona roho za giza kula vitu. Atakuja kutoa watu katika utumwa. Akina nani? Na atapambana na nani? Baadaye watu weusi kutoka mikoa yote ya bara walipata watoto wengi sana hivi kwamba wakawa wengi sana na wenye nguvu. Hapa ndio matatizo yalianza kuingia. Yaani baada ya kipindi hicho cha kina Kolaita, dada yake pamoja na kaka zake, kina Temusea wameshaondoka, watu weusi waliendelea kuzaa. Sasa wanawaambia kwamba watu weusi katika mikoa yote ya bara, kwa sababu bara ni moja, wasiwadanganye kwamba oh, Marekani ni bara, oh, Ulaya ni bara, Asia ni bara, Oceania ni bara. No, bara ni moja tu ambalo ni bara la Afrika ambalo ni Wase. Mtaeleza kwa nini? Kwa sababu haya yote mengine ambayo mnaita mabara bara bara bara, hapana, sio bara, bali ni tudongo, aidha udongo tu uliotoka kwenye bara kipenzi, kwa sababu ilikuwa ni bara moja, lakini kukawa mgawanyiko wa vipande vya bara. Ndio maana wao wanaongea tofauti.
Hata kwenye shule watu wanafunzwa kwamba mgawanyiko wa vipande vya bara haieleweki. Unajua hicho Kiswahili kinamaanisha nini? Wanaposema mgawanyiko wa vipande vya bara, maana yake kulikuwepo na bara nyingi ambazo tena ziligawanyika. Hivi mnaelewa kicho Kiswahili? Ndio maana yake. Wanaposema mgawanyiko wa vipande vya bara, ina maana kwamba kulikuwa bara mbalimbali nyingi, lakini kukawa mgawanyiko. Sio ukweli. Ni vipande, ni mgawanyiko wa vipande vya bara. Yaani bara ni moja ambalo liligawanyika. Na hilo mnaweza mkapata katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11, mnaweza mkasoma hapo ndani ya Biblia za kisasa. Na hilo bara ni Munyele, ni Afrika ambao wanaita Afrika kwa wakati huu. Kwa hiyo ndio maana akasema hapa, baadaye watu weusi kutoka mikoa yote ya bara walipata watoto wengi sana hivi kwamba wakawa wengi sana na wenye nguvu. Bara lilijazwa tena na walioanzishwa, kuna mabano, chini ya uangalizi wa roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana. Tunafunga mabano na wasioanzishwa. Yaani bara lilijaa tena na wasioanzishwa na walioanzishwa likajaa. Sasa kipengele cha pili, njama ya kichawi dhidi ya watu weusi. Hicho ndio kipengele cha pili. Mstari wa 9. Hapo ndipo shetani mdima bobe, roho mbaya. Sikilizeni kwa makini, tunaingia kwenye utumwa sasa. Hapo ndipo shetani mdima bobe, roho mbaya alihutubia bamulolo mabungulana, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa kwanza na wa pili, kwa maneno haya. Kuna nukta mbili. Tazama, watu weusi sasa wanazidi kuwa wengi, na kwa mara nyingine tena wana nguvu zaidi kuliko wazungu na damu mchanganyiko, yani metisi pamoja. Unaona tatizo liko hapa. Yaani baada ya watu weusi walipoanza tena, kwa sababu hili jambo, kwa nini wanasema tena? Kwa sababu ilikuwepo tena mapema, ilikuwepo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 1, msome ndani ya Biblia za kisasa. Watu walianza kuongezeka tena duniani. Sasa hapa tena ni wakati huu ambapo shetani akafanya mazungumzo na Bamuluma Bungula na malaika walioanguka, akasema kwa sababu lengo letu ni kwamba tuweke watu weusi katika utumwa, na tutawaweka kupitia hao watoto wetu ambao ni rangi zingine na watoto wengine wetu ambao ni demons, kwa sababu mnatakiwa kuelewa kwamba demons za kila aina ni kaka zao na wazungu. Msikilize kwa makini. Malaika walioanguka walikuja kutembea na wanyama, kukazaliwa demons. Hao hao tena malaika walioanguka wakaja wakatembea na wanawake weusi baadhi, wakazaa watoto wazungu. Hivi mnaelewa? Yaani demons na wazungu wanachangia baba huyu mmoja, lakini mama zao ndio tofauti. Unaona hiki Kiswahili ambacho tunaongea hapa, watu wanafikiri kama yaani ni ndugu. Sijui kama mnaelewa hili jambo. Sasa lengo la malaika walioanguka kuja kutembea na hivyo viumbe ni kwamba walianza na wanyama. Kwa nini walianza na wanyama? Kwa sababu wanajua kwamba wanyama ndio walikuwa wa kwanza kuumbwa katika hali inayoonekana. Sasa wanyama ambao watazaliwa utakuwa ni mseto. Sasa hao wanyama ambao ni mseto, mafikira yao walikuwa kwamba wao wamalize sasa hao wanyama ambao ni waliumbwa. Sijui kama mnaelewa hilo. Mnaelewa hilo nafikiri. Hiyo ndio ilikuwa lengo. Kwa sababu ndio maana demons ni majito, eh? Ni majito. Mlidi anasema mimi sijawahi kuona demons na sina hamu maana hata level yenyewe haijaruhusu. Ni majito. Sasa hayo majito yalitakiwa kumaliza wanyama wengine ambao hawakuingia katika mseto, ambao walifanya uumbaji, yani wapate kufanya nini? Kuwamaliza. Kwa sababu hivi mmeshawahi kujiuliza kwa nini wanyama waliumbwa? Waulize hao watu wanaojiita wachungaji, manabii, kwa nini Mungu wao aliumba wanyama? Watawaambia kwa sababu yeye ni muumba tu. Yeye anaumba, hakuna hata mpango. Kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukatengeneza bila sababu. Unatakiwa kuwa na sababu ya kwa nini umefanya hiki. Kwa sababu Mungu aliona imependeza tu. Waulize kwa nini Mungu aliumba huyu wanaita Adamu na Eva. Kwa nini Mungu aliwaumba? Hawawezi wakawaambia sababu.
Lakini uhalisia, ukweli wote uko hapa ndugu zangu, msiogope. Mko katika nyumba ambayo ni nzuri, salama kabisa, bila wasiwasi. Chunguzeni tu. Kwa hiyo wakafanya hivi, wakaenda kutembea tena na wanawake na baadhi ya wanawake wa mrengo ambao wa uzao wa Pongise Kaini. Kukatokea wazungu wa kwanza ambao ni Wanefili. Hilo limeandikwa hata ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 4. Imethibitishwa pia huko. Wanefili wakazaliwa. Lengo la Wanefili kuzaliwa ni nini? Ni kwamba nao pia waweke watu weusi katika utumwa, wawatokomeze, wawamalize. Hilo ndio lengo la hizo rangi zingine kutokea. Unapowaambia watu weusi hivi walio wengi, yani hawapo, hawapo hata kidogo. Mnajua kitu ambacho kingetendeka Afrika? Mnajua kitu ambacho kingetendeka Afrika? Afrika wanaita kaskazini. Mnaona Afrika kaskazini? Si kuna hizo nchi ambazo mnazijua kwa wakati huu, Egypt, Algeria, Libya, sijui Maroc, hasa Morocco, hizo nchi zote, Tunisia, hizo nchi zote. Walio wengi pale ni akina nani? Si ni wa Maghreb ndio wako pale, si ndio? Hivi mnafikiri kwamba kile kikosi chote ambacho kiko pale kilikuwepo hapo zamani? Ni watu weusi ndio walikuwa hakuna rangi nyingine ambayo ilikuwa pale isipokuwa watu weusi, ndio walikuwa wamejaa. Lengo lilikuwa nini? Lengo lilikuwa kwamba yani Afrika yote ingekuwa vile, kama hamna historia. Hii ndio historia. Yani ndivyo, yani walikuwa wanapenda Afrika yote iwe vile, na sisi watu weusi rangi hii inapotea kwa mujibu wao, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana walileta mambo ya mseto. Utakuta mzungu anaenda kuoa, aweza kuolewa na mtu mweusi, kwa sababu mtoto atakayezaliwa hatakuwa mweusi. Hivi mnaelewa hilo? Na ikiwa sio mweusi, hiyo rangi inaenda inapotea. Huyu mtoto pia akienda kuzaa na mwingine ambaye yuko kama yeye, tena anakuwa na rangi nyingine. Tunapoambia kwamba mzungu kiro hatakiwi kuoa mtu mweusi, na mtu mweusi hatakiwi kuoa mzungu, aweza kuolewa na mzungu. Yaani mzungu aoe mzungu, mweusi aoe mzungu, yaani aoe mweusi, aweza aolewe na mweusi. Yaani utaratibu. Albino ambaye mnaita zeruzeru aolewe, aweza aoe albino mwenzake. Huu ndio utaratibu ambao upo. Damu mchanganyiko waoane wao kwa wao. Huu ndio utaratibu. Kwa sababu lengo la shetani mlima bobe, baada ya kuona kwamba alijaribu namna gani kumaliza kuangamiza watu weusi kwa namna yote ile, kwa mambo ya kichawi, akaona kwa no, tubadilishe system nyingine. Manake zamani ilikuwa vigumu sana watu weusi kuoana na wazungu. Hivi hamjui, muangalie historia, ilikuwa sehemu zingine ilikuwa inakatazwa hata kushare hata nani usafiri wa umma ilikuwa inakatazwa. Tunapoangalia hata Marekani huko ilikuwa inakatazwa kabisa, hata shule weusi wako huko, wazungu wako huko. Lakini waliona kwamba no, hatuwezi tukaweza, tukubali tu waoane ili kwamba angalau tubadilishe hiyo rangi ipate kutoweka katika hali inayoonekana. Wewe kumtoa mtu mweusi katika hali inayoonekana, waanze kutoa kwanza jua litoke, mwezi utoke, nyota zote zitoke, ili wamuoe sasa mtu mweusi. Ili jambo ambalo haliwezi likatokea. Hata wachukue, si mnaona nchi zingine zote zina nuclear, si ndio? Wachukue nuclear zao zote waende kupiga Afrika, pu, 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 pu. Mtu mweusi hawezi akatokomea. Na hata hizo nuclear zenyewe haziwezi kadema katika udongo wa wasi kwa wakati huu. Sitaongea mambo mengi. Kwa hiyo shetani akaitisha kikosi chake kwamba bwana, watu weusi wameshakuwa wengi na wameshakuwa na nguvu zaidi sana kuliko hata watoto wetu. Sio kwamba shetani alizaa naye pia, hapana. Yaani Bamu Lwambugula ndio walitembea. Shetani hana haja ya kuzaa na watu. Hilo sio yani hana hata mafikra huko hakuna. Hayo ni mambo ya kitoto kwake. Shetani mlimavu. Ndio maana akasema ni wakati wa kushauri juu yake, asije akatawala dunia milele, dunia hii ambayo ni yake kwa haki. Shetani mlima anajua hivi. Mnajua kama shetani ni mtu mweusi eh? Muelewe vizuri, shetani ni mtu mweusi eh? Shetani ni mweusi eh?
Mimi narudilia mara tatu, ni shetani ni mweusi. Malaika walioanguka ni weusi. Awe, wanatakiwa kuelewa hivyo. Na shetani hana mapembe, hana mkia, hana miguu kama kwato gisi mnavyofikiri. No. Shetani ni kerubi aliyeanguka ambaye ana macho mwili mzima, ana mabawa mane, ana kichwa sura ya mtu mweusi. Na mle nakwambia ikitokea kwamba unaona shetani anakuambia unaweza ukajiuliza, kwa nini tunapambana naye? Achani na hizo wanazochora chora, shetani yuko hivi yuko no. Shetani ni mtu mweusi, kwamba ni mwanaume mzuri na alikuwa na uzuri, uzuri wake upo, lakini yeye hana uzima tena. Muelewe vizuri, ni mweusi. Na unajua mweusi jinsi anavyokuwa na hasira na mweusi mwenzake. Mweusi akimkasirikia mweusi mwenzake ni hatari. Vita vikianza hapo, sijui watu wangapi ndio watakuja ku Hii ndio maana mnaona hali iko hivi. Maana tatizo ni kwamba shetani yeye hataki kufanya nini? Kutoweka. Na ili kwamba asitoweke lazima apunguze hesabu ya watu weusi. Maana hesabu ya watu weusi ikitimia tu basi yeye anaangamia, anamalizika, anaisha. Sasa hilo hawezi akakubali hivi hivyo. Ndio maana atafanya kila njama. Ndio maana akasema hapa ni wakati wa kushauri juu yake, asije akatawala dunia milele. Dunia hii ambayo ni yake kwa haki, ni mali yake, ni ya mtu mweusi. Mtu mweusi anaenda sijui Marekani wapi, anaambiwa hey, rudi kwenu. Ah, mtu mweusi arudi kwao, eh. Yuko nyumbani kwao. Wewe ndio utaulizwa uende kwenu, umetokea wapi? Hajulikani. Baada ya hayo, shetani mdimabo beromba aliweka kwa fumbo demon dragon ya baharini yenye nguvu. Kuna mabano, demon ya kwanza kabisa, tunafunga mabano. Hiyo demon ndio demon ya kwanza kuzaliwa. Hiyo ndio demon ya kwanza kuzaliwa ambayo ina nguvu kuliko demon zingine zote. Inaitwa kwa jina la Ngungwa Ngando Lalemba. Ndio demon ya kwanza, Ngungwa Ngando Lalemba. Kwa sababu ukisema ngungwa, unasema dragon. Yes. Ukisema ngando unasema mamba. Lalemba ni mbaya, yani dragon ni mbaya. Ngungwa Ngando Lalemba. Hiyo ndio demon ambayo aliinua, sio kwamba anaisimamisha hivi, no, ataipatia tena nguvu tena zaidi ili kuweka watu weusi katika utumwa. Sio kama mnaelewa hilo. Ndio maana hiyo dragon ndio watachukua kwamba ni Farao. Mnaelewa? Yaani wanachukua huyu ndio Farao. Ndio maana ndani ya Biblia, sijui kitabu cha Ezekieli kama sijakosea, wanawaambia kwamba Farao analinganishwa kama na mamba anayejilaza katika mto wa Nili. Yaani walichukua huyu mnyama, huyo demon, wakasema kwamba ni Farao. Mungu akaufanya moyo wake kuwa mgumu, yaani shetani akampatia nguvu, mamlaka tena ya kuendelea kukaza ili kuhakikisha kwamba anawaweka vizuri kabisa hao watu weusi katika utumwa. Ndio maana yake. Kwa hiyo mnaposoma pale kwamba Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, hii ndio maana yake. Yaani huyo Mungu alikuwa ni shetani mwenyewe, alafu huyo Farao ndio hiyo demon ya kwanza ambayo ilikuwa na nguvu kubwa katika ulimwengu wa uchawi ili kuwakandamiza watu weusi wasioanzishwa. Sio watu weusi wote. Hiyo demon haina mamlaka juu ya watu walioanzishwa, kwa kuwa haingeweza kuwakandamiza watu weusi walioanzishwa, haiwezekani. Lakini jinsi demon dragon ya baharini yenye nguvu ilivyozidi kuwakandamiza watu weusi wasioanzishwa, ndivyo idadi yake ilivyoongezeka na kukua. Hiyo ndio hadithi walichukua wakaweka kwamba kadiri wanavyoendelea kuwekwa katika utumwa, kadiri watoto tena waliendelea kuongezeka. Mnaelewa sasa vizuri? Ulimwengu wa uchawi hivyo kwa fumbo ulifanya sehemu kubwa sana ya watu weusi wasioanzishwa kuteseka katika utumwa mkali chini ya uzalimu wa demon dragon ya baharini. Ulimwengu wa uchawi ulifanya maisha yao kuwa machungu. Yaani ni weusi wote katika dunia ambao wasioanzishwa, walio wengi walikuwa chini ya utawala. Sasa Alifanya namna hiyo demon ilifanya namna gani? Maana wanaposema demon sio yeye mwenyewe, yani atakuwa na demoni zingine zote. Sasa yeye atapewa mamlaka tena zaidi na shetani, naye pia ataendelea kuwapatia wengine na watu. Kuna weusi pia waliokuwemo ambao walikuwa wakifanya tu mambo ya kichawi. Kulikuwa wazungu na damu mchanganyiko, nao pia walitumiwa katika lengo la kuwaweka watu weusi katika utumwa. Tutaendelea vizuri, tunaendelea kusoma, mtasikia. Sasa wakati ilipofika hivyo, wanawambia nguvu za uchawi za demon dragon ya baharini zilivuruga wazee na wafalme wasioanzishwa ambao walikuwa wataalamu wa sayansi ya mababu. Mababu na emu ndogo. Huu ndio tofauti. Sayansi ya mababu, mababu emu ndogo. Zamani niliwaambia emu kubwa kwa sababu ni kuhusu wale walioanzishwa. Sasa hapa ni emu ndogo, ni hao ambao wanakunywa pombe na kulewalewa, mambo ya ajabu ajabu. Hao ndio mababu ambao tunaongelea, ambao hawajui ukweli. Sasa wafalme wakuu wa vijiji wasioanzishwa pamoja na wasioanzishwa ambao pia walikuwa wataalamu wa sayansi ya mababu na emu ndogo, baada ya kizazi cha walioanzishwa katika wakati wa Kolaita, walifanya mkutano kuhusu demon dragon ya baharini. Kwa hiyo watu weusi wasioanzishwa hawa wakasema hapa hapana, ulimwengu wa giza la kichawi unatusumbua sana, tukae pamoja. Hiki ndio kitu ambacho kinakosa kwa watu weusi. Watu weusi hawakai chini kwa wakati huu. Wanaposikia kwa mfano nchi fulani inakuja kuvamiwa na nani, ni kwao huko, sisi ni nchi ya amani, lakini ndugu yao anaumia na wanaona pale. Yaani kinachotokea katika nchi nyingine kinawahusu wao, sio sisi. Lakini anashindwa kuelewa kwamba kile ambacho kinatokea pale kinaweza kikahama kikaja huku. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba kisitokee, saidianeni, kaeni chini watu weusi, ili muepuke hilo janga ambalo linaweza likatokea. Lakini hilo halipo kwa watu weusi. Wengine wanacheka, angalia nchi fulani, oh, yani vita tu, oh, sisi no, sio furaha. Wewe mtu mweusi ni mtu huyu mmoja, mwenzako anapopata matatizo usifurahie, kwa sababu wewe ni damu moja na huyu mweusi. Uwe na huruma, usifurahie tatizo la mwingine. Kwa hiyo hao wazee wasioanzishwa walikaa chini wakasema, no, hili haliwezekani, tufanye namna gani ili tuhakikishe tunapambana na demoni? Kwa sababu walikuwa na sayansi pia ya kichawi, walikuwa nayo kabisa ya namna gani kupambana pia katika ulimwengu wa kiroho. Lakini sasa wanajiuliza, kabla ya kwenda kupambana lazima tujue adui jinsi alivyo. Wanasema ni demon dragon. Dragon sio tunyoka. Dragon yote mnajua, hata mwangalie kwenye mafilamu ambazo wanaonyesha dragon zile, yani kuna dragon zingine ambazo zinaruka angani, zingine zinatoa moshi za moto lakini hicho sio kitu kuhusiana na uhalisia, ni kitu kingine jinsi Mredi anavyotuambia. Kwa hiyo wafalme na wakuu wa vijiji pamoja na wasioanzishwa ambao walikuwa wataalamu wa sayansi ya mababu, baada ya kizazi cha walioanzishwa katika wakati wa Kolaita, walifanya mkutano kuhusu demon dragon ya baharini. Wakaambiana, kuna nukta mbili: tuungane ndugu. Oh, tuungane ndugu, tukabiliane na hatari inayotutisha pamoja. Kwa pamoja tunaweza kushinda demon dragon ya baharini. Ndipo aliye mkubwa zaidi miongoni mwao akanena na kusema, kuna nukta mbili, nisikilizeni, nitawafunulia siri, nitawaambia ninachojua kuhusu mafundisho kamili ambayo babu zetu walipokea kutoka kwa baba zao, kutoka kizazi hadi kizazi, kuhusu siri ya wanyama wakubwa wa baharini. Kwa hiyo anawaambia wenzake kwamba subirieni, mimi nitawapatia kwanza historia kuhusiana na wanyama wa baharini. Hapa ataongelea wanyama hawa wawili, ataongelea Sangwa Ngungwa Ngando ambao wataita Behemoth na Ekokota Ngungwa Ngando ambao wataita Leviathan. Ndivyo kwanza historia ataanza kuwaambia, alafu ndio ataingia sasa kwenye hao dragon nao pia ambazo ni demon. Alafu anawaambia kulingana na kile kinachosemwa katika Kalatambale, ni wasioanzisha lakini wanajua wasioanzisha lakini wanajua ukweli, kwa sababu utofauti wa leo na zamani ni kwamba wengi wetu yani ni wajinga tu, yani hatukujua ukweli hata kidogo. Lakini wasioanzishwa wa zamani Wao wanapotenda mambo ambayo ni mabaya, walikuwa wanajua wanafanya mabaya. Wanapoenda kuabudu, wanajua kwamba wanaabudu miungu kabisa ambayo ni demons zenyewe. Kwa hiyo wanapoambiwa kwamba msiabudu miungu mingine ni demons, miungu ni demons. Sikilizeni kwa namna wanaposema kwamba msiabudu, yani ni demons. Wao walikuwa wanafahamu, lakini kwa hiari yao wataenda kufanya mambo ambayo si mazuri tu. Sasa wakiona kwamba wamevamiwa sana, ndio wanakuja kurudi tena kwenye ukweli. Oh, wanalia, lo, tusaidie kupitia watu weusi. Ndivyo walivyo hivyo tu. Angalia gisi wako pale, ngoma ndili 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 ndili. Baadaye wanakuja kujichunguza, mbona mambo hayabadiliki? Oh, baba. Lakini wakati huu sasa ujinga umeingia, kwa sababu tulifunzwa uongo. Hawajui ni wapi kuelekeza maombi ya Yawe tusaidie. Yawe ndio nani? Yawe ndio nani? Mungu, unajua maana ya Mungu? Mungu maana yake ni Zeus. Ni tafsiri ya nani ya Zeus. Zeus ni demon katika umbo la tai. Bo, hatuko huko. Kulingana na kile kinachosemwa katika Kala Tambale, viumbe vya kwanza vinavyoonekana ambavyo udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulifanya kupitia neno lake walikuwa wanyama wakubwa wa baharini waliojaliwa uwezo mkubwa sana wa ajabu na usio na kifaa, wasio na dhana ya hofu wala woga. Hawa wanyama wawili ambao ni Sangwa Ngungwa Ngando. Wanaposema Sangwa Ngungwa Ngando maana yake ni nini? Yaani Sangwa ni baba, Ngungwa ni dragon, Ngando ni mamba. Kwa hiyo wanaposema Sangwa Ngungwa Ngando, yani ni baba wa madragon. Yaani kama kuna dragoni zote katika inaonekana, yeye ndio baba, ndio anaitwa Sangwa Ngungwa Ngando. Alafu kuna Ekokota Ngungwa Ngando, yani ndio mama wa madragon. Sasa anasema hao mzee huyu baba anasema kwamba hawa ni kweli ni wanyama wakubwa, ni dragoni za ajabu ambazo ziko ndani ya bahari, kwa sababu ndio walikuwa viumbe wa kwanza kuumbwa wenye mwili. Hilo mnatakiwa kulielewa. Katika inaonekana wao ndio wa kwanza baharini. Ndio maana demons za majini zina nguvu kuliko demons zingine zote za nchi kavu, za angani hivi. Muelewe hilo, kwa sababu aina ya pili kuumbwa ilikuwa ni ndege. Ndio maana ndege zina uweza, yani demon ndege zina nguvu sana kuliko demon zingine za nchi kavu. Muelewe haya mambo ambayo nawaambia. Baharini ni hao wanyama wawili. Ndege wa kwanza kuumbwa alikuwa ni phoenix, na wanyama wa nchi kavu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni nyoka yule aliyedanganya mwanamke, ndiye alikuwa wa kwanza katika nchi kavu kuumbwa. Msikilize vizuri haya mambo unatakiwa kuyaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo akasema kwamba kulingana na jinsi tulivyosoma na tunavyojua ndani ya Kala Tambale, hawa wanyama wawili hawa kweli wana nguvu ya ajabu, lakini bado ni wanyama wa kimwili. Hawa ni viumbe wa nchi kavu tu, lakini yule joka kubwa, yani dragon wa baharini anayetutisha ni kiumbe wa kiroho, demon dragon ya baharini. Kwa hiyo viumbe vya kiroho vina nguvu zaidi kuliko vile vya ulimwengu unaonekana. Ndio akamwambia, si tumesoma kuhusiana na Sangwa Ngungwa Ngando na Ekokota Ngungwa Ngando, wao wana nguvu ya ajabu, lakini hii demon ambayo inatusumbua sio ya kimwili, ni demon ya, demon ni haina miili tena, miili iliangamizwa. Kwa hiyo ina nguvu, viumbe vya kiroho vina nguvu sana kuliko viumbe ambavyo vina nyama, vina mwili. Huo ni uelewa wake yeye, ni kulingana na kile yeye alichokijua, lakini tunajua katika ukweli ni kwamba hao wanyama wawili hakuna hata demons, hata huyu ambaye tunaita nani, Ngungwa Ngando Lalemba, hiyo demon ya kwanza hawawezi hata kumsogelea, wanaogopa. Yaani hakuna demons ambazo zinaweza zikasogelea hawa wanyama wawili wa kwanza kuumbwa. Mmoja wa wafalme akazungumza na kumwambia yule mzee, je, unamaanisha kwamba kuangamizwa kwa uhuru wetu wa asili kumekaribia? Yaani unapenda kutueleza kwamba kama ni hivyo, yaani uhuru wetu sisi ambao ni wa asili, sisi watu weusi, unapenda kumaanisha kwamba unakaribia, hatakuwa na hiari tena, hatakuwa na uhuru tena? Ndio akamuuliza. Yule mzee akajibu ndio. Mfalme akaendelea kusema, Hilo haliwezekani. Loba! Kwa nini anasema haliwezekani? Anajiamini, anajua sisi watu weusi, uhuru, kamwe tuangamie hivi. Hilo haliwezekani, hilo haliwezekani. Katika kipindi hiki kirefu, sehemu kubwa ya wakazi wa Wase waliugua kwa sababu ya ukandamizaji mbaya wa demoni dragoni ya baharini. Walilia, sikilizeni sasa, walilia na vilio vyao vilipanda kutoka kwenye kina cha utumwa wao wa kiroho kwa Mutatidi. Loba! Ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba wana wa Israeli walilia hadi nani sijui nani, vilio vyao vikapanda hadi kwa Mungu, kwa sababu Mungu yuko mbinguni. N'importe quoi. Walilia kwa kaka yao mkubwa ambaye roho zote za giza kula vitu ambao ni malaika makerubi ni kaka zetu weusi kabisa. Kwa hiyo mtu anapolilia kaka yake tatizo kwa wapi? Watoto si tunaona unaenda kule unachokoza watu kule, unaenda unakimbia, unakimbilia kaka yako, kaka ni huyu ndo ananipiga, alafu wanakuja alifanya nini? Hata kama ni mdogo wako amefanya kosa, unamtetea kwanza, haya nenda, alafu baadaye unaambia na wewe ulifanya nini? Ah, nilikuwa nafanya, uache ukaramusi utamalizika. Bo, ni hivi. Kwa hiyo tunalilia kaka zetu. Ikiwa tunalilia kaka zetu, tatizo liko wapi? Kaka amepewa mamlaka na baba, na hayo mamlaka anamsaidia mdogo wake, na tatizo liko wapi? Kwa hiyo watu weusi, yani inatakiwa walie. Sasa hivyo vilio viwe sio vya no. Kiroho. Yani umeteseka kiroho, yani mnasumbuliwa kweli kweli. Yani hadi roho iguswe, hapo ndipo ulimwengu wa kiroho unatenda kazi. Yani mnaweza mkalia tu tunateseka nini, kama bado haijafika kwenye roho yenyewe haijaumia, hata mfanye nini, ulimwengu wa kiroho hauwezi ukaingia katika kutetea watu ambao wako katika ukweli, unamaanisha. Lakini wakatambua wakasema, hili swala hili, hii demon ni ya kiroho na sisi hatuwezi kupambana. Ndio wakageukia sasa, wanajua kwamba Mloba ndiye muumba pekee wa kweli, wanajua Mutatidi yupo. Sio wakageuka watu weusi bwana, hapo zamani ni hivyo tu. Alafu Mutatidi akasikiliza vilio vyao, kisha Mutatidi akatangaza uhuru wao kupitia kuingilia kati kwa mkombozi kutoka jamii ya watu weusi, yaani mimi Busi. Mwenyewe anasema mimi Busi. Mnaona wapi ambapo mtu ametoka na akatangazwa kwamba atakuja kukomboa watu? Mnaona mambo ambayo tumeongea hapa. Hapana tu mtu anaibuka tu, mimi nimekuja, Yesu amenionyesha nilikuwa naoga, alafu niende kukomboa watu. Na tuachie uvurugu bwana. Kuna utaratibu. Na shetani mlima bobe, ulimwengu wa kiroho uliruhusu kwamba ajue kwamba Busi atakuja. Kuna mambo mengine ambayo shetani hawezi akajua, maana hajui kila kitu. Mwelewe hivyo, shetani hajui kila kitu na haoni kila kitu. Kuna vitu vingine anaambiwa na malaika walioanguka, aidha na demons. Shetani hayuko sehemu zote. Ikiwa tuseme kwa mfano shetani yuko Burundi aidha Tanzania, hayuko Kenya. Akiwa Kenya hayuko Tanzania. Hivi sijui kama unaelewa hivi. Shetani hawezi kuwa sehemu mbili tatu wakati mmoja, hilo haliwezekani. Kwa hiyo wale ambao wanafukuza, utakuta leo Jumapili huko wanamfukuza shetani, kule ni shetani wanafukuza, wanamkanyaga kule, wanamfunga, wanampiga na mapanga. Huyu ni nani ambaye mnapiga na mapanga? Huo ndio tofauti. Ndio maana inaandikwa habari hizo ziliufikia ulimwengu wa uchawi ambao ulifadhaika sana, yaani kupata taarifa kwamba kutakuja mkombozi. Ulimwengu wa giza la kichawi ulihuzunika sana, pamoja na waganga wote, mamajusi, waaguzi, wanajimu, makuhani, waonaji, walozi na wachawi kutoka pembe nne za dunia walihuzunika. Ndio maana tunaenda kwenye kipengele cha tatu, kuzaliwa kwa Busi na utoto wake. Hapa anatangazwa lakini hajaja. Una utaratibu. Utaratibu wa kiroho ndio kipengele cha tatu. Anazaliwa sasa. Muangalie mazingira ambayo anazaliwa na hadi atakapofanya kazi ya kukomboa watu. Kitabu cha Bebusidi, yani Kutoka 2:1 hadi 15 inasema, hivi ndivyo mimi Busi nilivyotokea katika ulimwengu unaoonekana. Yeye ndio anasema jinsi alivyozaliwa. Ataongelea yeye amezaliwa, yeye alijiona jinsi anavyozaliwa. Hivi ndivyo mimi Busi nilivyotokea katika ulimwengu unaoonekana. Nilijua haya kutokana na hadithi ambayo Mutatedi aliwahi kuniambia. Kwa hiyo anasema kwamba Ikiwa najua namna gani alivyozaliwa, ni Mutatedi kaka yetu wa kiroho ndiye aliyemweleza namna gani alivyozaliwa. Mama yangu, watu wawaambie jina la mama yake wa Musa anaitwa nani? Mama yake wa Musa anaitwa nani? Jina lake halisi? N'importe quoi. Mama yangu anayejulikana kwa jina la Mwena, Mwena ambayo inamaanisha muhimu, alikuwa mwanamke mweusi mrembo sana aliyeanzishwa Duala, mwenye mtazamo wa kutoboa na wa ajabu. Kupitia uingiliaji kati wa roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana, alinileta ulimwenguni. Nilikuwa tayari mvulana mweusi mzuri sana tangu kutoka kwangu. Yaani alipozaliwa tu, yani alikuwa ni uzuri tayari moja kwa moja. Yeye hakuomba kwamba kutengenezwa aweza kufanya nini, na tayari. Mama yangu Mwena alikuwa mtu mzuri sana na mwadilifu mbele ya neno la Loba. Wanawaeleza kwanza namna baba yake na mama yake kwanza, hapa tutagusia na baba yake pia. Wanawaeleza kwanza mtoto ambaye atakuja kukomboa watu, wazazi wake walikuwa namna gani. Ndio maana maji masafi lazima kutoke tu maji ambayo ni masafi. Kama ni maji machafu, lazima kutatoka maji ambayo ni machafu. Sasa yanatakiwa baadaye sasa kusafishwa. Sijui kama mnaelewa hilo. Sote tulizaliwa katika maji ambayo ni machafu, lakini tukaondolewa katika maji hayo machafu, tukawa chumvi ya dunia, tukasafishwa. Mama yangu Mwena alikuwa mtu mzuri sana na mwadilifu mbele ya neno la Loba. Yeye pamoja na mume wake mwanaume mweusi mzuri aliyeanzishwa Duala, ambaye pia alikuwa baba yangu, aliyejulikana kwa jina la Bome Mwasame. Bome Mwasame ndio baba yake ya Busi, ambayo inamaanisha taifa lililoinuliwa. Ndio maana ya jina la baba yake Busi, taifa lililoinuliwa, yaani anaitwa Bome Mwasame. Walifuata kwa uangalifu sheria na kanuni zote za neno la Loba kwa jinsi isiyolaumiwa. Wakati wa kuzaliwa kwangu, mpangilio wa nyota ulivurugika sana. Wakati huo huo, roho zilizo na uso wa dubu yani dubu kubwa, roho za kivita, roho zilizo na uso wa ng'ombe dume pamoja na roho zenye uso wa simba zilitokea. Hivi mnaelewa haya mambo? Hizi zote roho ni kaka zetu eh? Wengine watasema kwamba kaka Imani, simba. Yes, kuna roho za agizo kula vitu ambao wana umbo la simba. Na ni kaka zetu, ni weusi pia, ambao wana umbo la dubu, ambao wana umbo la ng'ombe dume. Hizi zote ni roho za agizo kula vitu. Wote ni kaka zetu. Hayo mambo lazima tuyaelewe vizuri. Siku 8 baada ya kuzaliwa kwangu, baba yangu Bome Mwasame alitahiri ngozi ya govi langu. Mimi Busi nilikuwa mtoto wao watatu. Alikuwa mtoto watatu kwa sababu najua kwamba alikuwa na kaka yake ambaye ni Mwenen ambaye aliitwa Haruni na dada yake ambaye ni jina linatoka kidogo, ambaye wataitwa Miriam ndani ya Biblia za kisasa, lakini ni dada yake ya Busi Nyemba. Yes. Unajua Nyemba, wote walikuwa wakubwa kwa Busi. Wote walikuwa wakubwa kwa Busi. Kisha wafalme wote baada ya Busi kuzaliwa, yani mpangilio wa nyota ulivurugika. Yani hapo hivyo ni taarifa, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa na ujuzi, ambao wana ujuzi wa kusoma ndani ya nyota, yani kwenye sasa tukasema, yani unaona anga, unaweza kuangalia nyota na unasoma na unaelewa ni nini, taarifa gani ambayo inatokea, lakini kuanzishwa, lakini kulingana na ukweli. Kisha wafalme wote, machifu, watu wenye nguvu, wapiganaji, wachungaji, wanaume na wanawake waliokuwa watumishi wa hiari wa ulimwengu wa uchawi walipokea amri ya kuua wavulana wote weusi waliozaliwa wakati nyota zilipovurugika. Hii ndio historia ambayo wakasema kwamba sijui Farao akaamua kwamba wana wa miaka 2 wote wauawe. No. Kwa sababu walitambua kile ambacho kinatokea kwamba kumezaliwa mkombozi. Kwa hiyo na hii historia ndio walichukua tena wakaiweka kwa Yesu Kwamba Yesu alipozaliwa akakimbia Misri, alafu akasema n'importe kwa historia za kubunifuni ambazo hazimuhusu hata Yesu mwenyewe. Ndio maana tunaenda kwenye kipengele cha tatu na ambacho ni kipengele cha mwisho, roho wa maji na tandiko la bua za nyasi. Muda fulani baadaye, mama yangu Mwena kwa usaidizi wa baba yangu Bome Mwasame, chini ya amri ya roho wa maji, alitengeneza tandiko la bua la nyasi lenye nguvu sana. Tandiko hilo la bua la nyasi lilikuwa laini kama pamba na lilikuwa na umbo la piramidi. Mama yangu Mwena aliniweka humo na akaenda kuweka tandiko kwa msaada, kwa usaidizi wa baba yangu, chini ya ulinzi wa roho wa maji kwenye ukingo wa mto mtakatifu katika kijiji kikubwa cha jirani. Watawaambia kwamba sijui mama yake alichukua tandiko akaenda kuweka kwenye mto, alafu inaanza kuenda na maji, alafu watu wakaokota. No, hapana. Kwanza unaambiwa kwamba ni mto mtakatifu, yani hata mamba hawezi kuja kula mtoto ambaye yuko ukingo wa, hakuna, kwa sababu kuna roho wa maji, msimamizi wa maji ambaye ni Mudima Ebaiti, Mudima Madiba Ebaiti, yani roho msimamizi wa maji ya kwanza ya awali. Mama yangu Mwena aliniweka humo na akaenda kuweka tandiko kwa usaidizi wa baba yangu chini ya ulinzi wa roho wa maji kwenye ukingo wa mto mtakatifu katika kijiji kikubwa cha jirani. Roho huyo wa maji alikuwa ni mtu mweusi mwenye nywele za kujikunja aliyevaa kitambaa cha kiunoni na mkanda wa dhahabu safi kiunoni mwake. Uso wake uling'aa kama umeme, macho yake yalifanana na miali ya moto, na mikono na miguu yake iling'aa kama chuma kilichong'aa. Na katika kijiji hiki kikubwa cha jirani aliishi mwanamke mweusi mrembo sana aliyeanzishwa kwa jina la Dubwa. Dubwa maana yake kuondoa. Dubwa alikuwa na mamlaka, yani nguvu kuu duniani, na alimwogopa Luba kwa hofu ya heshima inayostahili yeye. Alikuwa mwanamke tajiri sana kwa mifugo, fedha na dhahabu, na alikuwa na wanaume na wanawake wengi katika utumishi wake. Aliheshimiwa katika eneo lote na mazingira yake yote. Huyu ndiye mwanamke aliyemlea Busi, anaitwa kwa jina la Dubwa, ambao watasema kwamba ni binti Farao. Lakini alikuwa mwanamke ambaye alikuwa ameanzishwa, anatembea kulingana na neno la Luba. Mutatedi alimueleza, alimtaarifu kwamba nenda kwenye ukingo wa mto fulani, utaenda kukuta hiki na hiki, ubeba huyu mtoto. Hayo mambo ni mengine. Hii historia hapo ni kuzaliwa kwa mkombozi. Yaani tunaonyeshwa wakati ambapo mkombozi atakayekuja kukomboa watu, chimbuko lake ni lipi? Alizaliwa namna gani? Wazazi wake wako namna gani? Je, amejileta yeye mwenyewe tu? No, hapana. Yaani kuna utaratibu na hali ambapo inatakiwa kwamba huyu anakuja kukomboa taifa. Yaani mtu mwenyewe akuja kukomboa taifa lazima yeye mwenyewe kwamba awe amekombolewa kabla ya kuja kusema kwamba anakuja kukomboa taifa. Hiyo ni sehemu ya kwanza kuhusiana na utumwa wa watu weusi. Loba akiruhusu, tutaongelea sehemu ya pili sasa, namna gani alivyofanya kazi aweza kupambana sasa dhidi ya hiyo demons na kuwatoa watu weusi katika utumwa. Ni hayo ndugu zangu kwa siku ya leo kuhusiana na utumwa huo wa watu weusi. Sio kwamba labda ni wana sijui wanavyosema sijui ni wana wa Israeli waliokuwa katika utumwa ambao walifanya hivyo na wakahakikisha kwamba Musa aje ili awaondoe katika hiyo hali. Hapana, huo sio ukweli. Yaani walikuwa ni watu weusi wasioanzishwa ambao walikuwa katika utumwa wa kiroho, na demon hiyo ambayo ni demon ya kwanza katika uumbaji. Naposema kuzaliwa katika uumbaji, ndiyo iliyoweka watu weusi, na sio wote wasioanzishwa, lakini walilia. Na wakati huu pia watu weusi walilia. Mzaliwa wa pili yupo kwa sasa hivi. Mnaweza mkajiuliza walilia namna gani? Hamwezi mkapenya, lakini vilio vilifika, na huu muda ulikuwa tayari umeshatabiriwa kwamba utafika, na wakati atakapofika atarejesha kila kitu ambacho kilikuwa tayari kimeshaharibiwa, kimeshaibiwa na hao wezi, Na kuwaonyesha utambulisho kwanza wenu nyinyi watu weusi ambao ni sisi, na baada ya kutambua utambulisho wetu sisi watu weusi, tunajijua sisi ni akina nani, alafu tunaondokana sasa na kile ambacho tulikuja kufunzwa, na baada ya hapo ndipo tunaweza tukategemea kwamba siku moja nasi pia tukarisi agizo kuu la vitu. Ndugu zangu, msiogope, ukweli ndio huu, hakuna ukweli zaidi ya huu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, wakati neema ingali, chukua hiyo, maana neema ina mwisho. Mimi nawasema kila wakati, neema ina mwisho ndugu zangu. Wakati mnapoambiwa kwamba ingia, yani mlango uko wazi, lakini inaweza ikatokea kwamba mlango umefungwa, ila unauona, lakini hauwezi ukaingia tena kwa sababu mlango umefungwa. Maana ndani ya zizi sio kila mtu ambaye anaweza akaingia katika zizi, eh? Sio kila mtu ambaye anaweza akaingia katika zizi. Yaani ikiwa unaingia katika zizi, yani una neema ambayo umeipewa, yaani ni neema ambayo uko nayo. Watu ni wengi katika zizi, hatuombe uwingi wa watu katika zizi, tunaomba ubora wa watu. Hicho tu, watu ambao watajijua, watajitambua na kuenenda na kuacha mabaya ili watende mema na wawe watu wazuri ambao watakuwa mfano bora kwa wengine ambao wapo, watoto ambao watazaliwa baadaye waone kabisa na wajue kwamba sisi ndio, yani tunaweza tukasema kwamba ndio vioo vya hawa watoto ambao watakuja baadaye. Sisi tumezaliwa kipindi cha neema ya ajabu. Sisi ndio tuseme kizazi cha kwanza kabisa baada ya kutosha
Watoto wa Loba.